Kama unaandika andika, ni huruma za Mungu. Anasema ni huruma za Bwana
It says, through the Lord's mercies, we are not consumed,
kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake
because his mercy,
hazikomi. Sasa nisikilize, anasema ni mpya kila siku asubuhi.
it says they are new every morning.
Uaminifu wako
Great is your faithfulness.
ni mkuu.
Great is your faithfulness.
Maandiko haya yanatuonyesha mambo mawili ya msingi.
This scripture is showing us two important things.
Jambo la kwanza anatuonyesha kwamba kwa rehema za Mungu hatuangamii.
The first is showing us through mercies of God we are not consumed.
Pamoja na mipango mingi ya kuangamizwa
With all the plans to be consumed,
tunayoijua na tusiyoijua,
those which you know and those who don't know,
tunayoifahamu na tusiyoifahamu, kwa rehema zake hatuangamii.
that you understand, those who understand not. For his mercies, you are not consumed.
Nataka nikwambie kuna watu mpaka leo wanajiuliza kwa nini unaishi.
There are people and they ask themselves, why are you living today?
Wakikuona namna hiyo wanashangaa, wanasema ni nini kimekupa haki ya kuendelea kuishi mpaka sasa?
When they see you, they ask themselves, what has given you right to continue living up to now?
Kwa sababu wengine walikaa wakapanga hata na mauti yako.
Some conspired and planned your death.
Wengine walikaa wakapanga hata na aibu yako.
Some planned your shame.
Lakini bado haujaangamia.
But still you are not consumed.
Walitoa na kafara, wakatoa na sadaka,
They even give their offerings and kill the animals.
wakafanya ibada za kishetani wakiamini ya kwamba ndio mwisho wako.
They did the demonic rituals to see that's your end.
Lakini ni huruma za Bwana hatuangamii.
But through God's mercy, we are not consumed.
Pamoja na mipango mingi ya kuangamizwa,
With all the plans to be consumed,
sio kwa sababu tu ya maombi ulionayo, sio tu kwa sababu ya sadaka unazotoa,
not because of your prayers, not because of what you offer to God,
sio kwa sababu tu ya jinsi ulivyo.
not because of the way you are, no.
Anasema ni kwa rehema zake, ni kwa huruma zake haujaangamia.
It's through his mercies, it's by his mercies, you are not consumed.
Siku moja kwenye ulimwengu wa roho niliona watu wamekaa
One day in the spiritual realm, I saw people asking themselves, they're asking themselves questions.
wanajiuliza maswali. Tumefikiri tumemaliza Daniel.
We thought we have done with him, Daniel.
Nini kimemtoa? Ametokeje?
How come he's escaped?
Halafu Mungu akanisikilizisha namna wanavyoongea, nikashangaa sana.
And the Lord made me to hear how they were talking. I was so shocked.
Saa 11 asubuhi Mungu akanifungulia macho ya rohoni.
11 a.m., God opened my spiritual eyes.
Nikaona watu wananyonga mbuzi akiwa hai.
I see people strangling living God.
Tena wanawanyonga wale mbuzi wakiwa wamewashikanisha vichwa.
So they strangle them.
Yaani wamekusanyisha kichwa namna hii, wamefunga kamba hapa, wamefunga na hapa, halafu wananyonga mbuzi huku wanatamka laana kwa Daniel.
So they tie their hands, they tie the rope, they tie the rope there, and they are strangling. They are speaking curses upon Daniel.
Alafu Mungu akanionyesha kile kitu.
And God showed me something strange.
Nikaamka nikakemea, nikafuta yale walioyafanya.
I woke up and rebuked. I wiped out what they planned.
Nilikuwa nakaa kule Msewe kule, ndo tumeanza anza huduma.
I was living in Msewe. We started the ministry then.
Nataka nikuonyeshe my friend, juu ya maombi yako rehema za Mungu, juu ya sadaka unazozitoa rehema za Mungu.
I want to show you, Rafiki. God. Upon all your offerings, mercy of God.
Usifikiri kitakachokuokoa ni maombi peke yake.
Don't think only your prayers will save you.
Wako watu wameomba sana na bado wakafa.
People prayed a lot and died.
Wameomba sana na bado wakashindwa.
They prayed a lot, but they failed.
Wale watu walikuwa wananyonga huku wanasoma dua fulani,
These people were killing goats,
wananyonga
they were strangling them.
huku wanatamka, wanasema.
Were speaking. They are speaking words.
Hasa kipindi kile nilikuwa sina gari, nakuja kanisani hapa nikaagiza Uber.
That they had no car. I came to church and asking for ordered Uber.
Huwezi kuamini, pale ukikata namna hii kuna kona kubwa.
You can believe that. There is a corner there.
Ilitoka V8 ilipotoka, nafikiri ilikuwa ina speed 200.
There came one V8 from I don't know where.
Yule ndugu aliyekuwa ananiendesha alichukua gari akaiingiza porini.
That man who drove me, he just got the car off the road.
Alafu tunatoka tunaangalia ile V8 haionekani.
And he turned back to see where the V8 is, could not be seen.
Alafu wakati ile tukio linatokea, ghafla nikakumbuka ile ndoto, kafara, mipango ya mauti, mipango ya kifo,
When that event happened, suddenly, I remembered the dream, the ritual sacrifice, the plans of death, the plans of death.
pamoja na mipango mingi ya kuuawa, ya kuzuiwa, lakini kwa rehema zake hatuangamii.
With many plans to be killed, to be stopped, but by his mercies, we are not consumed.
At the top of your prayer is mercy.
Above all your prayers, kuna rehema.
The top of your prayer, mercy.
Juu ya maombi yako kuna rehema.
Top of your ministry, mercy.
Juu ya huduma yako kuna rehema.
Top of your giving, mercy.
Juu ya kutoa kwako kuna rehema.
Nataka nikukumbushe, watapanga mipango mingi juu ya uzao wako,
I want to remind you, they shall make a lot of plans against your children.
mipango mingi juu ya huduma yako.
They'll make plans against your ministry.
Watakaa vikao Vya siri na vya wazi.
They take counsel openly and in secret.
Na nikukumbusha kwamba ni kwa rehema za Mungu ya kwamba hatuangamii.
Let me remind you, it's through Lord's mercies that we are not consumed.
Pamoja na mipango mingi walionayo ya giza, we are still existing, we are still living.
With all the plans they have against you, bado tupo, bado tunaishi.
Nami nakuombea rehema za Mungu zisipungue kwako.
And I pray for the grace of God to be there.
Kwa kadri ya rehema za Mungu zinavyokufunika, kwa kadri unapata ushindi kwa maadui zako.
The more the mercy of God covers you, it is the same way of victory against your enemies.
Kwa kadri rehema za Mungu zinavyokufunika, kwa kadri unapata ushindi juu ya wakuchukiao, wakupingao.
The more the mercy of God covers you, victory against people, those who oppose you.
Pamoja na mipango mingi ya giza na uharibifu,
With all the plans, with all plans of darkness and destruction,
rehema za Mungu zinakutunza.
the mercy of God keep you.
Jambo la pili tunaona kwenye andiko hili,
The second thing we see in this scripture,
anasema rehema zake hazikomi.
it says that his compassions fail not.
Napenda sana kwa Kiingereza ndio inaleta maana ninachotaka kusema.
I like in English, it brings me the right meaning I want.
Kiswahili anasema hazikomi kwa tafsiri ya kwamba hazina mwisho, lakini Kiingereza anasema his compassion fail not.
It says, they ceaseless, not.
There is no way out you can involve mercy and fail.
Hakuna namna yote utaingiza rehema alafu ukashindwa.
Anasema maana rehema zake hazishindwi jambo.
Because his compassion fail not.
Kiswahili unasema rehema zake hazikomi, lakini Kiingereza anasema fail not, hazishindwi na lolote.
In English, they never fail at all.
Ana kansa, rehema zake hazishindwi.
He has a cancer. His mercies fail not.
Ameachika, rehema zake hazishindwi.
Someone divorced. His mercies never fail.
Amekaa hali hiyo hiyo miaka mingi, rehema zake hazishindwi.
He has been stagnant for many years. His mercies fail not.
Hakuna aliyoko hapa ambaye rehema haziwezi kumfanya yeyote.
No one is here that mercy can't make him anyone.
Una nini kinachoonekana hakiwezekani?
What you have that is impossible.
Ndio maana wakaita mwana wa Daudi unirehemu, maana rehema zake hazishindwi.
Say, the Son of David, have mercy on me. Because his compassion fail not.
Aliye maskini anaweza akainuliwa akaketishwa pamoja na wakuu.
Who is poor, be lifted up. He may sit the great man.
Nitakuonyesha wiki hii.
I'll show you this week.
Anasema hivi, humuinua mnyonge.
He says, he lifts the weak.
Haujajua anazungumza juu ya rehema zake.
Talk about his mercy.
Anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha pamoja na wakuu, huwafanya wakuu wa wakuu wao.
He says, he lifts the weak from the dust, makes the sit with a great man. He makes the great become the great.
Paza sauti, sema unisikie, unisikie
Unisikie Bwana,
kuomba kwangu, unitazame, tazame Baba na macho yako, na macho yako unyoshe.
kuomba kwangu, unitazame Baba, na macho yako unyoshe mkono wako na uniguse.
His mercy never fail. Ima Bwana,
Hima Bwana, shuka niokoe.
Kauniokoe. Hata ukinyamaza kukupiga siwezi. Hima Bwana shuka uniokoe. Rehema za Mungu
The mercies of God,
hazishindwi jambo.
they never fail at anything.
Sijui uko kwenye hali ya namna gani
I don't know in what situation you are in.
na unahisi vita za namna gani,
I don't know what kind of battles you are feeling.
lakini nataka nikwambie neno la moja kubwa sana la Bwana mchana wa leo unatakiwa ulisikie.
But I want to tell you one great word of the Lord you have to hear.
Wakati nasoma andiko hili, Bwana akaniambia, kawaambia watu rehema zangu hazishindwi jambo.
As I read the scripture, the Lord said, go and tell them my compassions fail not.
Hazishindwi jambo.
They never fail at anything.
Ukimwi unaweza kukaushwa rehema za Mungu zinapoingia katikati.
HIV can be dried up when the mercies of God are intervened.
Kansa inaondoka rehema za Mungu zikiingia katikati.
Cancer is removed when mercies of God are involved.
Maskini anapewa jina na kutukuzwa
The poor is given a name and be glorified when mercies of God are involved.
rehema za Mungu zikihusishwa. His mercy fails not.
Rehema zake hazikomi.
Wewe ambaye unaona umefika mwisho,
The one who sees you have come to the end,
hauyaoni matumaini mengine,
you don't see no other hopes.
rehema za Mungu hazikomi. Sikia neno la Bwana.
The mercies of God never fail.
Wewe ambaye huoni kuendelea,
The one who sees nothing ahead of you.
sijaja hapa kukutia moyo.
I'm not here to encourage you. No.
Nimekuja kukuletea neno la uzima ya kwamba rehema za Mungu hazikomi.
I'm here to give the word of life that God's compassion fail not.
Usikate tamaa, usiishie hapo.
Don't end there. Don't give up.
Mwamini Mungu mpaka uwe na ushuhuda.
Trust God until you have a testimony.
Mshike Mungu mpaka uwe na ushuhuda.
Upon God until you have a testimony.
Jamii ya baba yako ijue Mungu yupo.
Your family knows there is God.
Jamii ya mama yako ijue Mungu yupo.
Your people know there is God.
Nataka nikuonyeshe dakika chache hizi namna ya kuzitia rehema za Mungu ili kuita kibali cha kimungu kwenye maisha yako.
I want to show you how to call the mercy of God so as to invite divine favor.
Kumbuka nilikuambia kibali ni maisha.
Remember, I told you favor is life.
Na leo nataka nifungue mihuri michache itakayokusaidia hapa.
Today I want to open a few seals that will help you.
Maisha yako yanaakisi kibali ulichonacho.
Your life reflects what favor you have.
Sasa naomba nikuonyeshe vitu vinavyoweza kukuondolea kibali.
Let me show you things that can remove your favor.
Jambo la kwanza, kibali cha mwanadamu kinaweza kuondoka
The first, the favor of man can be removed
kwa kufarakana na Mungu.
for being against God.
Kibali cha kimungu kikiondoka,
When the divine favor is removed,
kibali cha watu kinaondoka.
the favor of man also is removed.
Niliwaambia juzi, ukitaka kuogopa, ogopa kuachwa na Mungu, sio kuachwa na watu.
I told you a few days back, be afraid when God leaves you.
Hawa watu kuna saa wanakuacha hata hawajui kwa nini wamekuacha.
Some people can leave you without knowing why they leave you.
Lakini Mungu hawezi kukuacha ikiwa hajui kwa nini amekuacha.
But God can't leave you without knowing why he leaves you.
Kama unaogopa, ogopa kuachwa na Mungu.
If you are afraid, afraid God to leave you, that's what I'm afraid of.
Hiyo mimi ndo naogopa. Siogopi mtu kuniacha.
I'm not afraid of a man to leave me.
Yesu hata sema tunakuacha tuone utaenda wapi. Nisikilize, kama Mungu hajakuacha utaenda, wataona unaenda.
People are saying, we'll leave you. If God has not left you, you will continue and will see you are moving on.
Wala usitishe watu, hey, naenda, naondoka, hey, hawataenda popote. Wewe sio Mungu.
Don't threaten people. You are not God.
Wewe sio Mungu.
You are not God.
Wewe ni kiumbe dhaifu sana ambaye muda wako tena hapa duniani unahesabika. Acha kiburi.
You are weak, accountable. So stop pride.
Kama unaogopa, ogopa kuachwa na Mungu, sio kuachwa na hao wanadamu.
If you are afraid, afraid for God to leave you,
Tunza kwa gharama yote, Mungu asikuache.
keep God should not leave you.
Ukikosea mrudie kwa machozi, mwambie Mungu usiniache, watanimeza hawa, hawanaga huruma.
When you offend God, repent. God, don't leave me. You.
Hao wanaweza wakakuacha, lakini Mungu ana watu wengi.
Men can leave you, but God has many people.
Paulo aliingia kwenye mji fulani, Mungu akamwambia Paulo, mwanangu, katika mji huu nina watu wengi.
Paul came to a city and God told him, in this city I have many people.
Ametishwa, anaogopa.
He was threatened, he was afraid.
Lakini Bwana akamtokea akamwambia Paulo, usiogope, maana katika mji huu nina watu wengi.
But the Lord said, Paul, don't be afraid, because in this city I have many people.
Huwaoni kwa macho, lakini ni wa kwako, nimewaficha kwa ajili ya maisha yako.
You don't see by eyes, but they are yours. I spend them for your life.
Usiogope wewe uliyeachwa na wanadamu.
Don't be afraid. The one who is left by people.
Kama Mungu hajakuacha, Mungu ana watu wengi.
If God has not left you, God has many people.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Baba akakuacha, mama akakuacha, ndugu akakuacha, marafiki wakakuacha, wakasema umekuwa mshamba, hujui unapoenda, unapoteza muda, Nataka nikwambie tuseme nini juu ya hayo?
A father leaves you. The mother leaves you. Siblings leave you. Friends leave you. They say you are backward. You don't know where you're going. You Wasting time.
Mungu akiwa upande wetu, waliokoka waseme amina hapa.
If God be on your side, what can you say?
Unatembea kama yatima.
You are walking like an orphan.
Biblia inasema sitawaacha yatima, nitawapa na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
But I won't leave you orphan. I'll give you help. The Holy Spirit.
Hata wakaondoka wote, kama Mungu yuko na wewe, bado una safari ya kwenda.
Even if all leave you, if God is on your side, you still have a journey to go.
Taogopa sitafadhaika, maana
Sitaogopa, sitafadhaika, maana Yesu yuko nami.
hey. Sita
Sitaogopa, sitafadhaika, maana Yesu yupo nami.
hey. Waka ma Yesu. Waondoke wote, kama Mungu yuko na wewe, it's fine.
Let them go. If God is with you, ni sawa.
Mambo yanayoweza kuondolea kibali,
Things that can remove your favor.
jambo la kwanza ni kufarakana na Mungu.
The first is to be against God.
Ukikosa kibali kwa Mungu, umekosa kibali kila mahali.
When you miss favor from God, you miss the favor everywhere.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand this?
Ukipoteza kibali kwa Mungu.
When you lose your favor from God,
Hivi unajua kuna watu ambao wanatakiwa wapatane tu na Mungu na maisha yao yabadilike.
do you know some people are supposed to be aligned with God?
Hawahitaji deliverance.
They don't need kukombolewa.
Wanahitaji tu kurudi na kuheshimu ibada tena.
They need only to come back and worship.
Maana wako mbali na ibada.
They are far from worship.
Wanahitaji kurudi tena na kumpenda Mungu tena.
They need to come back and love God.
Halafu wataona namna biashara zao zinachanua.
They will see our businesses will multiply.
Sasa wewe umefarakana na Mungu,
So you are against God.
unataka mambo yaende.
You want things to go.
Yaende upande upi?
How come?
Sasa mwanadamu anafarakanaje na Mungu?
How does a man go against God?
Namba moja, hauwezi kufarakana na Mungu mpaka umemtenda dhambi.
One, you can't be against God until you have sinned.
Zaburi sura ile ya kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who walks not in the right of the unrighteous people,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
nor stand in the path of sinners,
wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
nor sit in the seat of the scornful.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
But the law of the Lord in which he delights,
na sheria yake utafakari mchana na usiku.
and meditates in it day and night.
Anasema tazama, atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya mito,
It shall be like a tree planted by the rivers of waters,
uzao matunda kwa majira yake.
that bringeth forth the fruit in its due season.
Nataka nikuambie kwa ujasiri wote, ukitunza mahusiano na Mungu umevuta kibali automatic.
I want to tell you with all confidence, if you keep a relationship with God, you have drawn the favor automatically.
Sio kwamba hutapita mahali pagumu.
Not you won't pass through situations.
Unaweza ukatupwa hata gerezani kama Yusufu.
You can be thrown in prison.
Yusufu si alikataa kulala na ule mama?
You can be thrown to prison like Joseph.
Alipita mahali pagumu au kupita mahali pagumu?
Did he pass through difficulties?
Okay. Utukufu wa Potifa ni mkubwa sawasawa na utukufu wa kuwa waziri mkuu.
Is it greater than the prime minister?
Kwa hiyo alikataa utukufu wa hongwa akakubali utukufu wa Mungu. Na huu utukufu wa Mungu hauji kama njegere. Utukufu huu unalipiwa gharama.
So he denied the corrupt glory and he took divine glory. And that is not just come like that. You have to pay the price.
Sio kwamba hutapita.
It's not that you can't pass through situations.
Kuna mahali Mungu atakupurumua, utapauka kwanza.
God will take you to a season that will become pale.
Yaani nakwambia mpaka ujiulize, hivi huyu Mungu yupo na mimi au nimepotea njia?
I'm telling you. You get pale until you ask yourself, is God with me or not?
Naye anakwambia nipo na wewe hadi ukamilifu wa dahari, lakini mapito ni mapito meku.
God will tell you, I am with you to the end of the times. But situations, you must face them.
Mpaka uje wote mashavu yaanze kutokea, sio kazi rahisi.
Until you have cheeks that are coming out, it's not a simple job.
Unaangalia watu unaanza kuwafurahia kwenye misimu yao. Jamani, yule dada anadamshi, dada anapendeza, mama huyu, nisikilize, kashapita mapito yake akamlingana Mungu alivyomlingana.
You look at people and you celebrate their season.
We pambana na kiraka chako, lima kiraka chako mpaka ukolee.
Listen, they pass through their situations. You face your own situation. Continue until you get what you want.
Usije ukajilinganisha na watu. Safari ya wokovu haina sawasawa.
Don't compare with the other people. The journey of salvation is not like equal to you.
Yaani ukamwangalia nataka niwe kama huyu, sawa sawa.
You look at a person and say, I want to be like him.
Hapo ukawa unamlaumu Mungu, angalia dada fulani, angalia mama fulani, angalia mchungaji fulani, angalia wewe.
And you blame God. See Pastor so. See so.
Ukianza safari ya kweli ya Mungu lazima jangwa uanze jangwani.
If
Safari ya kweli ya Mungu haianzii Kanani. Safari ya kweli ya Mungu inaanzia jangwani.
Utapita jangwani.
You'll pass through the wilderness.
Hiyo ndo safari ya kweli ya Mungu.
That's the true journey of God.
Na utaisikia, utaifeel.
And you'll feel it.
Jangwani Israeli walinungunika na bado walipita.
In the wilderness they complained, still they passed through.
Safari ya kweli ya Mungu haianzii Kanaani, inaanzia jangwani.
The true journey of God does not begin from Canaan. It begins from the wilderness.
Utapita.
You'll go through it.
Wakati huo ni kama Mungu hakuoni, ni kama hakusikii, lakini anasema hamna shida, siwezi kukufanya haraka haraka, nataka nikufanye chombo.
That like God is not seeing you. It's like God is not hearing you. But he says, no problem. I can't hurry up. I want to make you a vessel.
Unaanza kunungunika, unakuja kanisani huku unaangalia watu walivyovaa vizuri, unajiangalia wewe unanungunika.
You begin to complain.
Nisikilize, pambana hivyo hivyo, mwambie Mungu, iko siku yangu na mimi.
Fight. Tell God, there is my day.
Hili darasa linapita ni kwa muda, lakini iko siku yangu na mimi.
I'm passing this only for time. But the day is coming.
Nitavaa vizuri kama wao, nitatembea kama wao, nitakuwa mkuu kama wao, nitakuwa na heshima kama wao.
I shall dress like them. I shall walk like them. I will be great like them. I will have respect like them.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Mwangalie jirani yako, kwa sababu ni unabii na utoa hapa.
Look at your neighbor, because this is a prophecy I'm giving.
Mwambie jirani yako, safari ya kweli ya Mungu inaanzia jangwani.
Tell your neighbor. Tell your neighbor, the true journey of God begins from the wilderness.
Wanafikiri unanyooka moja kwa moja Kanaani.
You think you go straight to Canaan.
Mungu hana huruma za kibinadamu.
God has not a human compassion.
Oh, huyu ni atakata tamaa.
Oh,
Anasema sio wa kwanza kukata tamaa.
that one will give up. God says, no.
Hey!
It might be not the first time to do you understand?
Unanielewa ninachosema? Oh, atachoka, oh, atajisikia vizuri.
We'll get tired.
Hayo mawazo atakuwa nayo mchungaji wako, sio Mungu.
Those thoughts are your pastor, not God's.
Lakini anakuangalia anasema, mwanangu, lazima upauke.
God looking at you and say, my son, you must get pale.
Kupauka pia ni sura ya mbinguni. Jangwani kuna kupauka.
In the wilderness there is becoming pale.
Ili siku ukiwa na heshima
So that the day you are honorable, still you can cry.
bado unaweza kulia machozi kumwambia Mungu ni wewe.
Tell God it's you.
Ukiinuka unaweza kuendelea kuimba, unaweza kuendelea kuja kanisani, unaweza kuendelea kupiga bado magoti, maana umeanzia jangwani.
When you raise, you can continue to sing. Continue to come to church. You can continue to kneel because you started from the wilderness.
Na darasa lolote la kiroho unaoliruka utalirudia.
Any spiritual class that you skip, you must come to it.
Utaweza kulirudia ukiwa askofu, unaweza ukalirudia.
You'll come to repeat when you're a bishop or what.
You take it. There is no smart disciple, sharp apostle. Yani kwa namna alivyokaa na Mungu, hata Mungu amenielewa, kichwa changu ni chepesi. Kwenye shule hii hakuna kuruka darasa.
In this school, there is no skipping classes.
Kama umeandikiwa la kwanza utapita, la pili utapita, la tatu utapita, la nne utapita, hata la 10 utapita.
If you go from standard 1, standard 2, standard 3, standard 4, even 10, no disciple can be smart in this school, in the king.
Hakuna mwanafunzi ambaye ni smart. Sasa yani kwa kweli hata Mungu ananijua nimechangamka.
I say, oh no, God knows me.
Wewe unafikiri uchangamfu wa kuja kuimbaimba kwaya hapa ndo Mungu anauangalia? Unarukaruka hapa. Yesu, wewe ni mwepesi tangu huko zamani ulikuwa unacheza hata nani scout. Hiyo Mungu anajua.
God is not fascinated by this. Even God knows in the past, you were a scout.
Ulikuwa unapiga scout kabisa gwaride.
You were a scout there.
Kwa hiyo ukikaa hapo unavyojirusharusha, unaambia Mungu nione, nimeshajiachia.
So when you are here, you throw yourself, you jump up and down and say, God, see me.
Mungu anasema siangalii kujiachia viungo, umejiachia moyo.
God is saying, have you released your soul?
Maana inaweza kuwa umejiachia viungo lakini moyo wako umeng'ang'ania kitu fulani.
You might release your organs, but your heart clings to something else.
Kwa hiyo mwanadamu atapoteza, atafarakana Mungu namba moja. Kwa nini? Naomba nikwambie leo, dhambi peke yake sio kinachoweza kufarakanisha na Mungu.
Let me tell you,
Ngoja nikuonyeshe vitu vingine viwili vinavyoweza kufarakanisha na Mungu.
there are two other things that can make you to go against God, not only sin.
Namba mbili, kukosa imani.
Second, missing faith.
Kama una imani, hamwendi njia moja na Mungu, lazima mfarakane.
If you don't have faith, you don't go one way with God. You must go against.
Kuna watu wameacha dhambi lakini wamekataa nini?
Some people left sin, but believing is a problem.
Kuongezeka imani. Wanakaa wananung'unika tu.
They are complaining all the time.
Mungu, mambo gani haya? Mama yangu alikuwa ameokoka na mimi nimeokoka, mambo gani haya?
They are complaining.
Madamu, manunguniko hayajawahi kumuokoa mtu.
Madam, complaints never saved any person.
Kitu kingine kinachoweza kukufarakanisha na Mungu ni kukosa imani.
Another issue that can go against God is lacking faith.
Anasema wazi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye.
It says openly, my righteous man will live by faith. If he states, my heart as God is not pleased with him, truly you stopped sin, but I'm not pleased with you.
Ni kweli umeacha dhambi, lakini sikufurahii. Tumefarakana siku nyingi, hujui hata kuchukua tena hatua za imani.
We've gone against each other many days. You don't have to take the step in faith.
Unajua kuna watu walikuwa na wokovu, ule wokovu wa kwanza.
Some people had early that initial salvation.
Wokovu wa kwanza ndio wokovu wa kweli. Yaani jamaa ameokoka, hata tukiambia tunapita kwenye moto anasema Mungu yuko upande wetu.
Somebody again. Tell them, Go by fire, say God is on your side.
Hey, ngoja akae akomae.
Wait until they are now matured.
Akomae kidogo.
When they are matured slightly, they know how to reason.
Ameshafundishwa pia kureason. Akikutana na moto anasema no, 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 no.
When they encounter fire, they say no.
Mungu mwenyewe amesema usimjaribu Bwana Mungu wako.
God, they say, don't test. Don't test your God.
Wewe umeshapungukiwa na imani.
You will lack faith.
Kuna watu wamekuwa mpaka imani zikafa.
Some people have matured until their faith died.
Na hujui huo sio ukuaji wa kimungu, huo ni ukuaji wa kiburi.
You don't know that is not a God maturity.
Biblia inasema tunakuwa utukufu hata utukufu, imani hata imani.
The Bible says we grow, we grow,
Haiwezekani unaendelea kukua kiroho unapoteza imani. That's a deception.
we grow faith upon faith. You can't grow in faith and lose. You can't grow up and lose your faith. Hiyo ni udanganyifu.
Yale mambo ulikuwa unayaamini ulipookoka bado unayaamini.
The things you used to believe in the past.
Kama uyaamini wewe ni mfu, wala haweni njia moja na Bwana.
If you don't believe them, you are dead.
Mtu anamwambia naomba niombee, nikuombee utapona.
If you have someone, I want to pray for you, be healed.
Anasema niombee, lakini najisikia tufuatilie na madaktari, tusikie madaktari wanasema nini.
Pray for me. But I feel also, let's go to the hospital. Let's see what the medical doctors are saying.
Anaongea kama mtume mwenye akili njema kabisa.
He's speaking like a apostle with a good mind.
Wakati huko kichwani kuna vitu nasikia niongee na mtu mmoja hapa anayefikiri amekuwa kiroho kumbe anakufa.
At that time, I feel like as someone who thinks has gone spiritually where they are.
Haimaanishi kuona madaktari ni vibaya.
Regardless, no, doesn't mean that seeing doctors is bad.
Nenda, nenda na kwenda na kwenda, lakini imani yako juu ya Mungu haipaswi kuasiriwa na chochote.
Go take a test. But your faith about God, it won't be affected by anything.
Kina Danieli wanatufundisha majitu yaliyokuwa marafiki wa Mungu.
Daniel and the others are teaching us. The just friends of God.
Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu.
Abraham was a friend of God.
Yakobo alikuwa rafiki wa Mungu.
Jacob was a friend of God.
Watu wote wenye imani ni marafiki wa Mungu, hawafarakani na Mungu.
All people of faith are friends of God. They don't go against God.
Hawafarakani na Mungu.
They don't go against God.
They don't have conflict with God.
Hawana ugomvi na Mungu.
Ndugu yangu, unanielewa ninachosema?
Do you believe what I'm saying?
Mwangalie jirani yako, mwambie kama huna imani na umepoteza imani, umefarakana naye.
If you lack faith, you have lost your faith, you are in conflict with God.
There is no room that God can host you without your faith.
Hakuna namna ambayo Mungu anaweza kuwa na wewe kama huna imani.
Kwa hiyo kuna vitu unashangaa, unanungunika, kwa nini hichi?
So there are things you're surprised. You are complaining.
Kwa nini hichi?
Why this?
Kwa nini hichi?
Why that?
Kwa nini hichi?
Why this? Why that?
Lakini Biblia inasema imani ni kuwa na hakika
The Bible says faith
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
is the substance of things hoped for. The manifestation of things not seen.
Yaani unahakikisha ya kwamba una uhakika wa mambo yatarajiwayo.
You make sure that you are sure of things hoped for.
Nina uhakika ya kwamba sitabaki nilivyo.
You are sure one remain the way.
Nina uhakika kuna mahali Mungu ananipeleka.
I'm sure I'm going somewhere.
Nina uhakika sitafia hapa. Nina uhakika.
I am assured I won't die here. I am assured.
Sasa wewe kwa gari unavyoendelea kwenye wokovu, eti unapoteza uhakika. Hapo unasema naendelea, naendea msalaba.
But you lose your assurance.
Msalaba upi? Wa babu yako labda kaburini.
And you say, I'm going to the cross. What kind of cross is that? Grandpa's?
Unakutana na mtu asubuhi ameshakata tamaa, amevunjika vunjika miguu na mikono.
You meet someone in the morning has given up, but it's going to the cross.
Naendea msalaba. Ni mnyonge na mpofu. Yaani anatembea kweli kama mnyonge na kipofu.
It's walking like a weak person and a blind person.
Mimi nataka nikwambie, wewe ni mfu kama umepoteza imani.
I won't tell you, you are dead if you've lost your faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Kama una imani wewe ni mfu.
If you lack faith, you are dead.
Kuna vifo vingi.
There are many types of death.
Kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimaono, kuna kifo cha kiimani na kifo cha kimwili.
There's a spiritual death. There's a vision death. Physical death.
You are dead if you have lost your faith.
Wewe ni mfu.
Ndio mahali kuna mahali Mungu atakuambia mtoe Isaka, utasema Mungu, huyu huyu ndo namtegemea.
That's what God will tell you, give me Isaac.
Mungu anasema hujaelewa, namtaka Isaka.
God says, I want Isaac.
Hii safari ya imani lazima uwe na imani.
The journey of faith. You must have faith.
Ukipoteza imani umekufa, na Mungu hakai na maiti.
If you lose faith, you are dead. And God does not live with dead people.
Punga mkono namna hii.
Wave your hand like this.
Unataka nikwambie vitu vinavyokufarakanisha na Mungu?
Should I tell things to put you in the conflict with God?
Moja ya kitu kinachokufarakanisha na Mungu ni kukosa imani. Anza kuishi kwa imani.
One of the things is lacking faith. Begin to live with faith.
Nunua magari kwa imani.
Buy cars with faith.
Nendea viwanja kwa imani.
Have plots in faith.
Simamia huduma kwa imani.
Have a ministry in faith.
Fanya kwa imani.
Do in faith.
Imani haina majadiliano, imani ni kuamini tu.
Faith has got no discussion. Faith in believing.
Itawezekanaje, itatokeje? Hiyo sio kazi yangu.
How possible, how possible.
Mimi naamini kwake yote yanawezekana.
I believe to him everything is possible.
Umeanza kuua ndoto zako, umeanza kuua maono yako, lakini unaenda Baba, ninakuabudu.
You kill your vision. You kill your dream.
Mungu anasema usiniabudu kabisa wewe kiruka njia.
And you say, God, I worship you. God says, no, don't worship me. You are a harlot.
Umesha edit, Umesha edit na maono, unaangalia unajiona mfumfu, yani uko huku ndani ya kanisa utafikiri kitu wewe kiruka njia.
You edit your vision. You are in the church and you are like a harlot.
Rudisha imani yako kwa Bwana.
Restore your faith back to God.
Nilipokuwa darasa la 3 nilikuwa nawaambia mama yangu, mimi walinipeleka siku moja kwenda kulima.
When I was in standard 3, I used to tell my mother, they took me to a farm in a place one day.
Nikalima mpaka saa 7.
I farmed until the afternoon.
Jasho linanitoka.
I was sweating.
Nikakaa.
I sat down.
Au nikamwambia mbona mimi sijioni kama nalima?
I told my mother, I don't feel myself digging.
Hii sio kazi yangu mimi.
This is not my work.
Sio kilimo cha mateso namna hii.
This is not this kind of toiling.
Hii sio, sijaitwa hivi, inakataa.
I'm not called like this.
Sema mimi nakaa unanielewa.
Amen.
Unaona nini ndani yako? Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo.
What do you see inside of you? Because the way a person sees in the heart, that's the way it is.
Nikasimama katikati ya jembe nimelishika, nikamwambia jamani, kusema ukweli wa Mungu, hizi sio kazi zangu.
I stood there holding my paw and said, guys, truly speaking, this is not my work.
Sio kwamba mimi ni mvivu, lakini hii kazi sio yangu.
It's not I'm a lazy person, but this work is not mine.
Inakataa, moyo wangu unakataa.
That what my heart says now.
Nikaanza kuvaa kichungaji.
I started now being dressed like a pastor.
Wakinipeleka kuchagua nguo, nachagua suti, sina kazi nyingine.
They take me to look for clothes.
Na suti zangu nitazileta siku moja hapa, za utoto, suti za kichungaji.
I take suit. I have my suit.
Nikawa sina kitambi lakini navimbisha tumbo namna hii.
I had no tummy, but
Maana kule tulikuwa tunaaminishwa ya kwamba mchungaji lazima awe na kitambi.
we were told that the pastor must have kitambi.
Kwa nikitembea natembea kichungaji.
So as I walk, I walk like a pastor.
Imekuwa waijawa.
I've been or not.
Wako wapi watu wako upande wa Mungu hapa? Imekuwa waijawa. Mwenye haki ataishi kwa imani yake.
The
Ukipoteza imani, umepoteza maisha.
righteous shall live by faith.
Na Mungu hawezi kumfurahia mtu asiye na imani.
God is not pleased by a person without faith.
Tuko form 6.
We're in Form 6.
Nikawaita wanafunzi wote form 6 wote, nikasema jamani, tunaenda Dar es Salaam.
I called all other students, all the Form 6. I said, guys, we are going to Dar es Salaam.
Mimi sipajui Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kama naiona hii hapa.
I don't know Dar es Salaam. It's like I'm seeing it.
Naiona huduma Dar es Salaam hii hapa.
I see the ministry in Dar es Salaam.
Nauona, lazima uwe unaona.
You must be able to see.
Mimi sijui naongea na marehemu yupi.
I don't know what a dead person must see.
Nasema lazima uone. Maana watu waliokufa hawanielewi.
People who are dead can't understand me.
Naiona hii hapa.
I see Dar es Salaam.
Nawaambia tunaenda Dar es Salaam.
And we are going to Dar es Salaam.
Tutakuwa na huduma, huduma ya kimataifa, maelfu na maelfu ya watu.
We shall have a ministry, an international ministry. 1,000 people come.
Mungu atanipa wamama wenye nguvu, huduma yenye nguvu.
God give me women. The ministry.
Wanaokuwa tayari sogea hapa mbele.
Those who already come forward.
Wanakuja na sadaka.
Some came with offering.
Tunapiga magoti tunaomba.
We knelt down and prayed.
Nimekuja Dar es Salaam kweli, chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikasoma pale.
I came to Dar es Salaam truly. University of Dar es Salaam. I studied there.
Mungu akafanya. Mungu hawezi kufanya usichoona.
God did. God can't do what you don't see.
Wewe mwenyewe utakimbia.
You run away.
Unaona nini juu ya ndoa yako ijayo?
What do you see about your coming marriage?
Au upande huo ni marehemu?
On that side, are you dead?
Alafu imani haichagui cha kuamini.
And the faith does not choose to say.
Ukiona unaanza kubagua bagua, acha niamini kwenye utumishi, lakini hili
When you become selective, I know.
ngoja niamini kwenye hiki, lakini hiki Wewe ni mfu complete, you have dead from faith.
Let me believe in this, but this, no. You are dead. Tayari wewe ni mfu.
Mwangalie jirani yako, mwambie na kutoa hiyo sura ya maiti.
Look at your neighbor. I take out that mask of death.
Mwangalie usoni, mwambie hiyo maiti ya kiroho upande wa imani kuachie.
Tell that spiritual death on the side of faith, let it come out.
Mwanadamu anafarakanaje na Mungu
How does a man come into conflict with God?
anapopoteza imani?
When he loses faith.
Unajua ni nini? Mungu anakuwa anakuona kama mtu mkubwa, unajiona kama mdudu.
You know, God look at you like a great man.
Sasa mnaenda pamoja.
You look at yourself like an insect.
Mungu anakuona kama mahali pakubwa anapokupeleka, wewe ukiangalia huoni unapoenda.
God
Mungu anasema siwezi kutembea na kiumbe cha namna hii, hakinipi amani, hakinifurahishi, sikipendi, hakinifurahishi.
says, I can't walk with such a creature.
Imani ni macho ya kuona sawasawa na Mungu anavyoona.
Please me. Faith is the eye to see according to the eye of God.
Nimesikika nilichosema?
Do you hear what I'm saying?
Imani ni macho ya kuona.
Faith is the eye to see.
Ndio maana anasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It says, faith is the substance of things hoped for.
Mwanadamu yoyote asiyo na imani anafarakana na Mungu. Kuna watu mmefarakana na Mungu hapa kwa sababu mmepoteza imani.
Any man without a faith, they get in conflict with God. Many of you are in conflict with God because you've lost your faith.
Kwa kweli unatembea lakini unajisukuma sukuma tu.
Truly you are walking, but you are dragging yourself.
Unaenda wapi? Unasema itakavyokuwa na
Where are you going? Say no. What you can say?
halo.
Mnanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Mwambie jirani yako, shika mkono wake kwa nguvu, kwa nguvu, mbonyeze ili aelewe.
Tell your neighbor, hold firmly.
Mwambie amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Halafu kuna mapepo maalum huwa yanashambulia imani za watu.
And the special demon that attack faith of people.
Na haya mapepo huwa yanaingia ndani yako, haya kushambuli kwa nje, yanaingia.
And these demons always enter inside of you.
Yanaongea.
They speak inside of you.
Umekaa umetulia, sema wewe
You are seated and they tell you,
utaenda mahali.
you won't make it.
Unasikia hadi huku tumboni.
And you feel that in your stomach.
Ni kweli kama siendi,
It's like, true, I'm not going anywhere.
wewe ni mzigo tu.
You are only
Unashindwa kuuliza wa kuni au wa maji au wa
a luggage. Is it a firewood or water or what?
ni kweli. Lakini nimekaa kimzigo mzigo.
I'm seated like,
Alafu wakati unawaza namna hiyo unakutana na mtu anakuambia wewe umekuwa mzigo mzigo, wewe ni mzigo sana hapa.
and you meet the person is telling you, you are only a liability, just a liability.
Linarudi linagonga tumboni pu. Ni kama kweli kabisa.
It is you back. It's like true.
Sauti ya ndani ikivaliwa na mapepo, automatically huyu mtu imani yake inakufa.
The inner voice, when it's taken by demons, moja kwa moja, this person, the faith dies.
Yule mwanamke alisema nafsini mwake, nitajisogeza, umeelewa?
This woman spoke in herself. I squeeze myself
Na kugusa upindo wa vazi la Yesu.
and touch the hem of his garment.
Kwa kusema ndani akapokea muujiza.
By speaking inside, receive the miracle.
Ndio imani. Kumbe wakati mwingine imani haiwezi kutengwa na sauti ya ndani.
Sometimes faith is not separated from the inner voice.
Sauti ya ndani ikiathiriwa, imani imeathirika.
When the inner voice is affected, the faith is affected.
Zakayo akasema nitapanda juu ya mkuyu.
Zacchaeus said, I'll go up the fig tree.
Amwambii mtu, hajaita kikao, ni sauti ya ndani inaambia panda juu ya mkuyu.
It's only the inner voice. It says, go up the fig tree.
Sauti ya ndani huku ikivamiwa ni imani imevamiwa.
The inner voice. Once attacked, the faith is attacked.
Hii inayokuambia wewe ufanani na watu.
This is telling you, you are not looking like other people and similar.
Hebu jiangalie katikati yao.
Look at yourself among them.
Hii ni tafsiri imani imeuawa.
This means your faith is killed.
Unaangalia unasema kweli.
You're looking around and say, true.
Unaangalia unaunganisha hadi miguu, unaanza uumbaji, sema uumbaji.
You look around. Now begin creating.
Unawapima vichwa vyao sasa.
You now assess their heads.
Naona cha kwangu kikubwa kuliko cha kwao.
Say, I see myself larger than theirs.
Unaangalia miguu yao unasema kai, hawa wamebarikiwa miguu, ya kwangu hii ni kama bata mzinga.
You look at their legs, say, they are blessed. Their legs are blessed, but my legs are like that of a guinea fowl.
Unaanza uumbaji katikati yao.
You begin creating things among them.
Wana rangi gani? Hati huyu rangi yake inaonyesha onyesha ana hela,
What color they have? And their skin show they have money.
lakini ya kwangu bila makeup nimeisha.
But mine, without makeup, I'm done.
Shetani anakupeleka kwenye hatua ya kwanza ya uumbaji.
Satan is taking you to the first step of creation.
Amemaliza imani yako.
He has killed your faith.
Ukitoka hapo kila kiungo kimekufa.
After that, every organ is dead.
Unaanza tu maombi tena ya utakaso.
You begin the prayer of sanctification.
Sauti ya ndani Bwana.
The inner voice.
Mimi moja ya kitu hata nikuhakikishie, sijamruhusu shetani kuongea chochote ndani yangu.
One of the things I want to assure, never allowed Satan to speak anything inside of me.
Sikubali mawazo yoyote ambayo ni hasi ndani yangu.
I don't accept any negative ideas in me.
Regardless what.
Haijalishi.
Moja ya rumu ambayo simpi shetani ni rumu ya kunishambulia ndani. Maana sauti ikipigwa ndani unaharibikiwa.
I've denied Satan the room to attack me inside.
Saidia watu.
When you attack inside, when the voice attack your inside, you are destroyed.
Sauti ikishambulia ndani unaharibikiwa. Utashangaa tu mtu anaanza anasema, sasa mimi na bora nife tu.
You'll be surprised. Someone begins speaking. Someone says, I better die.
Muda wangu wa kufa, heri nife tu.
I feel like dying. Let me die.
Sauti inamwambia we kufa tu bwana.
The voice is telling him, die, die.
Hujaona mtu anakuambia naona hata kufa ni raha, yani natamani kufa mimi, yani nasikia kama raha ya kufa.
Someone telling you, I wish to die. I say, I feel I'm lighted to die.
Kwa nini unahisi hiyo raha? Sauti ya ndani imeshaarestiwa, imani imegeuzwa.
That the inner voice has been arrested, so your faith has been changed.
Mwanamke aliyetokwa na damu, maandiko anasema akasema, kwa maana alisema moyoni mwake.
The woman, the issue of blood, the Bible says, she spoke. She said to herself, the faith is in here.
Hii ni imani inaonekana hapa. Nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona.
If I touch the hem of his garment, I'll be healed.
Ukitaka kujua imani yako iko level gani, angalia pia sauti zinazoongea ndani.
If you want to know the level of her faith, count the inner voices.
Pambana na huyo shetani zaidi ya kumkemea mdomoni huku ndani.
Fight with Satan more inside of you.
Kataa anayosema huku ndani.
Deny things spoken inside.
Wewe utaharibikiwa.
You'll be destroyed.
Mwambie utaharibikiwa wewe na wajukuu zako.
Say, you will be destroyed and your grandchildren.
Mimi bado nipo sawa.
I am still around.
Una haki hauna haki, mimi nipo.
Whether right or not, I am around.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Wewe utakufa, mwambie utakufa wewe na viumbe vyako.
He says, you will die. Say no.
Mimi bado nipo katika jina la Yesu na hakuna cha kuniua.
You die, I am still living.
My God.
And nothing can kill me.
Wewe shule utamaliza wewe.
You won't finish school.
Hufiki popote.
You can't go anywhere.
Mwambie wewe ndio hujafika hadi leo.
Tell Satan, you are the one who has not gone anywhere, but I will be there.
Mimi nafika oh. Mimi nafika.
I will be there.
Kwa sababu miguu yangu mimi inaongozwa na Bwana.
Because my legs are led by God.
Ukitaka ujue imani yako inavyoendelea, angalia unavyoongea ndani.
If you want to know how your faith is, see how you talk against God, Satan inside of you.
Wewe nani atakuoa?
Who will marry you inside his voice?
Nani atakuoa?
Who will marry you?
Umeshachuja.
You are outdated.
Mwambie umechuja wewe na kisogo chako.
Tell Satan, you are the one outdated.
Lakini mimi nipo sana, yani tena ndo nang'aa na mafuta ya Mungu yako juu yangu.
But I'm okay. I'm now shining. I'm shining and anointing of God is upon me.
Unajua hapa ninavyoongea naona namna watu wanateseka huko ndani. Yaani kuna watu hadi kinachoongea bado wanapambana nacho kwa kiwango walichokufa kiroho.
Some people are fighting what I am talking about, the way, the extent to which you are dead spiritually.
If you need to test your faith,
Kama unataka kujaribu imani yako,
check what we hear inside of you.
angalia vitu gani unasikia ndani yako,
Because we see from inside.
kwa sababu tunaona kutoka ndani, hatuoni kwa kutumia macho, tunaona kutoka ndani.
We don't see from eyes or we see from inside. Ukiniuliza future ya huduma hii huku ndani naiona.
When you ask me the future of the ministry, I see it inside.
Yaani kesho kutwa tu utanisikia nakwambia vunja hapa tunatanua huko.
2 days I'll tell you, let's break this wall. Shall we extend it?
Wala sitajiuliza maswali. Utakuta tu wanaanza kutengeneza underground hapa.
I won't ask questions.
Tunavuta hii kanisa kwenda kule.
They'll start putting the foundation. We break this down that way.
Ukiniuliza inaelekea wapi naweza nikakwambia, maana naona kuanzia ndani huku huku.
If you ask me where we are going, I'll tell you because I see it from the inside.
Mungu anawapenda watu wenye imani.
God love people with faith.
Na Mungu huwa na ushirika na watu wenye imani.
People as a fellowship.
Ukipoteza imani unafarakana na Mungu.
If you lose your faith, then you come into conflict with God.
Unafikiri unafarakana na Mungu kwa dhambi tu? Unaweza kuwa umeacha dhambi na bado hamuongei Kiswahili kimoja.
Not as some people have stopped sin but don't speak the same language with God.
We see from inside.
Tunaona kutoka ndani.
Ndomba unaona nini huko ndani?
Ndio, what do you see inside of you?
Usikute mimi naona nahubiria maelfu huko hapo nasema Mungu wangu nitakufa lini? Unakufa uende wapi?
Maybe I'm preaching to thousands.
Ukifa tunakufufua.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Siku moja Paulo anahubiri mahali kajamaa fulani kakaanguka kanasinzia, kakaanguka mpaka chini kakafa. Paulo akasema usiniletee taharuki mjini, amka mpumbavu wewe. Unataka kunizuilia vipindi vya kuhubiri. Yaani taarifa ije isikike kwamba alikuwa kwenye mkesha wa Paulo akaanguka akafa.
The message, the news came.
Kwa hiyo kuanzia kesho Paulo akiomba vibali vya mkutano anamwambia we, mikutano yako inaua watu. Paulo anamwambia we ukafe nyumbani kwa baba yako na mama yako.
It was in the crusade of Paul, so he died. He said, no, you can't die here. Go and die to your father's and mother's house.
Mwambie jirani yako kwa jina la Yesu, huyo pepo anayeongea ndani yako
Tell your neighbor in the name of Jesus, the demon speaking inside of you,
awe bubu kuanzia leo.
be dumb from now.
Sema amina kubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina kubwa.
Amen.
Huyo pepo awe bubu na kiziwi na asiongee tena katika jina la Yesu aliye hai.
That demon be dumb and deaf from today in the name of Jesus Christ.
Nikiwa form 6 sauti inaniambia shule hii nzima hakuna atakaye kushinda wewe.
In Form 6, I see from inside, no one will be above you.
Naona kuanzia ndani. Nikamwambia sikilizeni form 6 wote hapa.
I told them, listen, all the Form 6.
Mungu niliye naye ameniambia niwaambie.
God has told me tell you, what do you see in this office?
Unaona nini kwenye hiyo ofisi? Unajiona wapi? Maana watu hawaoni kwa macho, wanaona kuanzia ndani.
How do you see yourself?
We see from inside.
People don't see by eyes. Tunaona kutoka ndani.
Nikamwambia sikieni, shule hii nzima hakuna mtu atashika atapata division 1 ya kwangu, hayupo.
I told them, the whole school, no one can get my division.
Na kama ulikuwa una mpango, naomba nikutangazie, Mungu ameniambia mimi ndo wa kwanza.
If I had a plan, let me tell you, God said, I am the first.
Wakaanza manunguniko, anajidai sana.
They started to complain. He's so much proud.
Ni kweli kuna kiwango ukifika cha kiimani watu wanaweza kuona una kiburi.
There is a level of faith, people can say you are pride.
Lakini wewe jua ya kwamba tunza, jua ya kwamba unasema kile unachoona ndani.
But you must,
Usijitukuze, sema kile unachoona ndani.
but only speak what you see from inside. Don't glorify yourself.
Wakaanza kusema ana kiburi sana, anajidai sana.
They said, this one is pride. He's too proud.
Kwanza walimu wanambeba beba, haezi.
After all, teachers,
Ngoja tuone mock examination.
let's see the mock examinations.
Mock examination ilipokuja nikawadhibitishia with a capital letter.
When the mock examination results came, I assured them, kwa herufi kubwa, I was the first.
Nikawa wa kwanza. Wakasema hiyo mock inasaishiwa saishiwa hapa.
They said, this mock is a local something.
Ngoja taifa, taifa.
Let's wait for national.
Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Ali, mpaka leo ni rafiki yangu yule.
One friend of mine was called.
Akaniambia, Dani, ukinipita mtihani,
He said, Danny, if you pass above me,
Basi mimi nitaamini Yesu anaweza.
I believe Jesus is able.
Nikamwambia hadi nakuhakikishia kama Mungu aishivyo, nakwambia ukweli kwamba wewe hautachukua ninachokiona mimi.
I said, I want to assure you, as God lives, I'm telling the truth, that you won't take what I'm saying.
Wewe utanifuata.
You shall come next to me.
Akacheka mpaka akakaa chini.
He laughed. He sat down.
Mock national examination ilipofika tukafanya, mimi nikawa division 1.7,
The national examination results came out. We did. I was first division, 0.7.
Ali akawa division 1.8.
Then he was first division, 0.9.
Mpaka na leo akinipigia simu anasema, mchungaji ubarikiwe sana, naoa, nameoa mwaka jana, naoa sasa.
Even today, when he called me, he said, Pastor, be blessed. I'm marrying. He married last year.
Mungu wako ni wa ajabu. Hadi leo
Your God is so wonderful. Even today.
watu hawaoni kwa macho ya mwilini, wanaona kwa macho ya ndani.
People don't see with the naked eyes. They see with the spiritual eyes.
Wanaona kwa macho ya ndani.
They see using inner eyes.
Unafarakana na Mungu kama una imani.
You're in conflict with God if you lack faith.
Hebu amka, fufuka katika ufu wa kiimani.
Wake up. Raise from spiritual death.
Na ukifarakana na Mungu maana yake unapoteza nini?
And if you're in conflict with God, you lose your favor.
Kibali. Kwa hiyo kuna watu hawana kibali kwa Mungu kwa sababu hawana imani.
Some people lack favor from God because they lack faith.
Sababu ya pili itakayo kuondolea kibali kwa Mungu.
The second reason that will take away divine favor from you,
Ya tatu, unazitaka Kutokumtumikia Mungu.
not serving God.
Andika hapo.
Write that down.
Kutotumikia Mungu.
Not serving God.
Ukiona unaanza kupunguza bidii ya kumtumikia Mungu,
When you begin to reduce the effort to serve God, be assured you're losing divine favor.
uwe na uhakika unapoteza kibali kwa Mungu. Hujasoma maandiko anasemaje?
The Bible says,
Mtu akinitumikia,
if a person serves me, my Father will honor him.
Baba atamheshimu. Hujasoma hilo andiko?
I went to read the scripture.
Kwa tafsiri nyingine, sisi watumishi wake tuna kibali cha pekee.
That means we, his servants, we have a special favor.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndimo mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
If anyone serves me, my Father will honor him.
Wewe lini uliandikaga kwaya? Umeacha lini? Hatuna habari.
When you register in the choir and when you stopped, you don't know.
Huko tu huko unaruka majoka.
You are just there dancing around.
Unakuja hapa tunakupindua mapepo kila siku.
You are coming here, demonizing, manifesting every day,
Unasema bado namwamini Yesu, haleluya, haleluya.
and you still say you are still believing Jesus.
Mungu anasema mwanangu, mbona tumefarakana siku nyingi?
God says, my daughter,
Ukitaka umfurahie Mungu na Mungu akufurahie wewe, fanya anachokuagiza, maagizo yake.
if you want to rejoice in the Lord, perform his instructions as he tells you.
Kuna watu wamefarakana na Mungu, na hasa ili eneo la utumishi,
Some people in conflict with God, especially in the area of serving God.
amelaaniwa afanye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu.
Cursed is the man who does the work of God with weak hands.
Yaani Mungu mwenyewe anaamua kushtandike.
God decided to deal with you.
Utoi kama ulivyokuwa unatoa tena.
You don't give as you give in the time.
Utafsiri kama ulivyokuwa unatafsiri tena.
You don't interpret as you did in the yesterday.
Uombi kama ulivyokuwa unaomba tena.
You don't pray as you prayed in the past.
Ufundishi kama ulivyokuwa unafundisha tena.
You don't teach as you teach in the past.
Umefika mahali umeridhika sasa, mimi ni askofu.
It comes to a point you're satisfied saying, I am bishop.
Hello? Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a servant of God.
Nisikilize, mtumishi hutumikia.
Listen, servant of God serves.
Wako watu wamefarakana na Mungu kwa sababu hawamtumikii Mungu anavyotaka.
Some people in conflict with God because they don't serve God accordingly.
Wanamtumikia wanavyotaka wao.
They serve God in the way they like.
Yaani akijisikia kuja kanisani ndio anakuja.
When they feel like coming to church, they come to church.
Asipojisikia anaambia Mungu nisaidie.
When they don't feel like, they say, God help me.
Leo kwa kweli ni mzito.
Today I'm heavy.
Yaani Mungu niwezeshe nifike kwenye hiyo ibada.
God enable me to go that.
Wewe Mungu akusaidie kuja kumwabudu. Sasa ana sababu gani ya kuitwa Mungu?
Can God help you to come to worship him?
Mwangalie jirani yako, mwambie, nisikilize, mwambie jirani yako hivi.
Tell your neighbor. Tell your neighbor like this.
Kama Mungu atakusaidia kumwabudu yeye,
If God will help you to worship him,
ana sababu gani ya kuwa Mungu sasa?
why is he God then?
Unanielewa?
Do you understand?
Yaani yeye aje akuchukue nyumbani, amina,
God comes, take you from home, all the way.
akulete kanisani, alafu akusaidie.
He brings you to the church, and then he's helping you.
Ana sababu gani ya kuwa Mungu? Hata shetani mwenyewe afanye hicho kitu.
Even Satan himself does not do like that.
Watumishi wa shetani ni lazima kuabudu.
The servant of Satan is a must for them to worship.
Huwezi kuamka ukasema leo sijisikii kwenda kuloga.
You can't wake up the morning and say, today I don't feel like going to bewitch.
Yaani eti leo sijisikii kucheza manyanga.
Today, I don't feel like doing the nocturnal dances.
Haba.
Shetani anasema umesemaje?
Satan says, what do you say?
Umeanza uasi eh?
Have you started rebellion?
Tangu lini umeanza kuasi?
From when are you rebellious?
Lakini mlokole ni kawaida kusema leo sijisikii kabisa kwenda ibada leo.
But the born again people is very common to say, today I don't feel like going to the service.
Sijisikii kabisa kuimba.
I don't feel like singing.
Sina mzigo.
I don't have a burden.
Najiuliza ni mzigo upi, wa kuni au wa nini?
I ask, what burden is that? The firewood?
Sina mzigo.
I don't have a burden.
Leo sijisikii kuhubiri kabisa.
Today I don't feel like preaching.
Madam unafarakana na Mungu kama utumiki anavyotaka.
Madam, you are in conflict with God if you are not serving Him accordingly.
Na kwa sababu hiyo unaondolewa kibali kwa Mungu.
And because of that, divine favor is removed from you.
Punga mkono kama unanielewa wewe. Punga, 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 punga nikuone. Mwambie jirani yako, hivi unatumika kwenye ile kazi aliyokupa au unalegalega?
Tell your neighbor, are you serving accordingly or you are weak?
Umeacha dhambi, asante Yesu.
You have stopped sin. Thank you, Jesus.
Imani naona unavyosita sita na kwenyewe hapo unajikanyaga kanyaga.
Your faith, I see your state. In your faith, now, what about the position given?
Haya sasa, nafasi uliopewa kufanya, alafu unasema Mungu akiwa upande wangu. Mungu anasema mimi niko upande wako wapi?
And you say,
Mimi niko kushoto, wewe uko kulia.
if God be on my side, God says, no, you are left and I'm right.
Mungu akiwa upande wangu, unasinzia huku unapiga keyboard.
If God be on my side,
Mungu akiwa upande wangu.
you are slumbering on a playing keyboard. You say, God be my side.
Mungu akae karibu na wasinziaji.
God is not getting close to people who are slumbering.
Wahuni wahuni tu.
Those who are hooligans.
Muda umeisha huu.
The time is gone.
Hakika yake mambo haya matatu yatakufarakanisha na Mungu.
Surely these three things will make you comfortable.
Dhambi namba 2 nimesema nini?
Sin. Second, faith.
Kukosa imani ama kuitupilia mbali imani.
Lacking faith. Throwing out faith.
Namba 3, kuacha utume na utumishi.
The third, stopping serving God.
Yaani unafika mahali tumekupaka hadi mafuta ya kwaya, huimbi.
You come to a point we have anointed you in a choir, don't sing.
Kuna mtu anasema hiyo mchungaji mbona unaigusa sana? Ndio hiyo Bwana anataka niiguse.
Someone saying, why do you touch that one? What do you want?
Huimbi tena.
You don't sing again.
Unakujaga miezi fulani unakatika.
You come some month.
Hivi na mimi ningekuwa nakuja kuhubiri hapa afu nakatika tunaonana tena. Inakueje hiyo?
Imagine if I come once and then I stop for some time.
Unaonaje hiyo? Sema amina.
How would you find that?
Si tunakuja kuhubiriana hapa.
We come to preach each other here.
Haya, wewe si umeacha kwaya?
You stop the choir and you come back maybe later.
Utarudi baadaye, si ndio? Na mimi ngoja niache hapa, utarudi baadaye.
Let me stop here and they come much later.
Mbona kwangu mimi unaona haiwezekani?
To me, you say it's impossible.
Kwa hiyo mimi ndo toroli la Bwana, sio?
So I'm the wheelbarrow of God.
Mwambie jirani yako umemfanya evangelist toroli la Bwana,
Tell your neighbor, you have made evangelist the wheelbarrow of God.
lakini wewe ni mheshimiwa.
But you are the honorable.
Hutaki kufanya kazi ya Bwana.
You don't like to work the work of God.
Alafu unasema Mungu akiwa pande.
And you say, God be on our side.
Scooby-Doo. Punga mkono namna hii kama unanielewa. Mwanadamu anafarakana na Mungu anapoacha kumtumikia Mungu anavyotaka. Hata we na mke wako nyumbani ukikuta hajafua nguo, mnaangaliana vile vile, unarudia boxer hizo kila siku. Mbona umeshtuka? Kila ukisema yeye anasema nilikuwa nimechoka. Ukishika hichi unaamua kufua mwenyewe. Kweli utamwangalia kwa jicho la jana na juzi? Ni sawa unasema hata mimi nitafua na uwezo, utakuwa unafua, lakini utamwangalia kwa jicho la jana na juzi. Mungu hawezi kutumia mawe alafu akaendelea kutembea na wewe sawa sawa.
God can't make use of stones and continue to be with you.
Unanielewa kitu nasema? Inawezekanaje unamruhusu Mungu atumie mawe na wewe upo? Alafu unategemea asifarakane na wewe.
How possible you allow God to use stones?
Yaani awe anakufurahia tu, anakupaka paka matope.
How possible you allow God to use stones while you are there?
Na waambia wale wote mlioacha kwaya,
And you want God to be with you? I'm telling all people who stopped choir,
mnafanya mazoezi lini? Nataka nije kwenye kwaya.
when are you doing
Hey. Roho wa Mungu amenishukia. Lini mazoezi?
When are you doing exercises?
Jumamosi tu. Kwaya haiwezi kuwa serious kama unafanya mazoezi siku moja. Jumanne. Jumanne wote wanakwaya waje hapa.
On Tuesday?
Haiwezekani.
It's not possible.
Tukitangaza tamasha la uimbaji unawahi tena unataka ukae mbele. You have spirit of visibility you don't know.
Una roho ya kujionyesha hujui tu.
Roho ya maonyesho.
The spirit of visibility.
Halafu ulivyo mbaya, hata kwa yeye naima ujisikii kuhukumiwa. Umekaa hapo unaenda kwa lugha. Shandarararara, shandararararara. Haleluya, nimemwona Mungu. Kwa hiyo wanaimba nimekutenda dhambi Bwana. Na wewe unasema nimekutenda. Hadi na makamasi anatoka. Haujui umeshafarakana na Mungu.
You don't know that point.
You are in conflict with God.
Halafu ulivyo na kierere, wewe ndio unayeyuka kabisa. Wewe una bahati, mimi sio Mungu, ningekuchapa viboko.
Luckily, I'm not God. Otherwise, I would have flogged you.
Nimekutenda dhambi Bwana. Helele. Na wewe Mungu anasema ndugu yangu ni taira huyu. Watu wanafarakana na Mungu wanapoziacha huduma Mungu alizofanyeje, alizowapa.
People get in conflict with God when they stop ministries God has given into them.
Jambo la pili, watu wanapoteza vipi kibali?
The second, how do people lose their favor?
Cha kwanza tumesema ni kufarakana na Mungu, si ndio?
The first I said, the second, the spirit of words.
Cha pili, roho ya maneno. Sasa hiyo sitaiongea sana kwa sababu tulishaiongea.
I won't take much about this.
Lakini ngoja niseme vitu vipi hapa.
Let me talk about the new things here.
Adui hutumia roho ya maneno kuwaondolea watu kibali.
The enemy used the spirit of words to get favor from people.
Kwa tafsiri nyingine anawachafua.
Is soiling them, defiling them.
Anawachafua.
Is defiling them.
Usimuone huyo mchungaji.
Don't look at this pastor.
Usimuone huyo mama.
Don't look at that woman that way.
Halafu maneno ni mabaya kwa sababu hayafutikagi.
And words are bad because you can't wipe them out.
Hata ukisimama ukasema jamani, naomba mnisamee, niliongea tu kiliniponyoka.
Even if you stand and apologize,
Lakini yale majeraha uliyoyatengeneza kwenye moyo wa mtu
but the wounds you caused in the heart of somebody,
si rahisi kuponyeka kama unavyoona.
not simple to be healed just like that.
Roho ya maneno huwaondolea watu kibali.
The spirit of words take away favor from people.
Kwa tafsiri huwachafua watu.
Meaning it defiles these people.
Unachafuliwa.
You are defiled.
Usimuone hivyo.
Don't look at that man like that way.
Anatembea ni yule mwanaume eti yule mme wa mtu.
It's working. It's that man, you know, that husband someone.
Kwa sababu amekuona unaanza hata kubarikiwa.
Because they have seen now God is blessing you.
Wanasema ukisikia unaumia, unasema jamani, mbona hayo mambo sina?
When you hear this, it pains you. Say, guys, I'm not like that.
Halafu ukimwangalia anayesema ndio yule anayenena kwa lugha, shanda shanda rise, shanda shanda rise.
And the one who's speaking the lies is the one speaking in tongues.
Unatamani umng'oe meno ya mbele.
You desire like to uproot their front teeth.
Ndio maana mimi kwenye hii huduma nikikuona una roho ya maneno nitakukimbiza hadi nyumbani kwako.
That's when this ministry, if you have the spirit of words, I'll chase you.
Sikufukuzi tu kakaa hapo nje, nitakufukuza huku na kufuata hadi kwa mume wako.
I pursue you. I pursue you to your husband.
Na muulize huyu unaishije naye kiumbe wa namna hii?
Ask your husband, how do you live with such a creature?
Maneno hutumika kuchafua, yanaleta viraka vya moyo visivyozibika.
Words are used to defile. They bring patches of the heart that cannot be healed.
Leo hata kama ulikuwa umefarakana na Mungu, utapatana naye kwa njia ya rehema, kibali chako kitarudi.
Today, even if today will be,
Kama walikuchafua kwa maneno, tuna mahali tunaweza tukapita tukaiseti mioyo ya watu ikakaa sawa sawa na kibali chako kikarudi.
amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Roho ya nini?
The spirit of words.
Roho ya maneno. Maneno hutumika kuondolea watu kibali kwa sababu uchafua.
Words are used to remove favor from people because of defiling them.
Ndio maana watu machua hadi waendekezi maneno ya kijinga.
That's why mature people don't talk just like that.
Ndio maana Biblia inasema atakaye kupenda maisha na kupata siku njema auzuie ulimi wake usinene ila. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Midomo yake isinene hila na mabaya.
Angalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha
He who live life
na kuona siku njema.
and see good day.
Yaani ukitaka uyakutane na maisha na maisha yako yabadilike na uione siku njema, uwe na Jumapili njema.
If you want to encounter life and your life change, and you see a good day, have a good Sunday.
Hivi unajua maneno yanaharibuki siku za watu.
You know, words destroy
Anasema siku inaweza ikaharibika, umeamka zako umeshiba, neno moja likusababisha ukawa na vidonda vya tumbo, njaa ikaingia moja kwa moja.
the day can be destroyed. Only one word can destroy the whole of your world, your day.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Hujakuta na mtu anakupiga neno na njaa inauma hapo hapo.
Someone hits you with one word and you feel angry.
Unatafuta chakula kwanza, maana njaa imeshaingia tumboni.
You are looking for food because the hunger in your stomach.
Maneno yanaharibu siku za watu.
Words destroy people's days.
Na ndio maana ukiona mtu anakuletea maneno mabaya, amekuja kuharibia siku yako. Usikubali watu wakuharibie siku yako.
Don't accept people destroy your day.
Anasema atakaye kupenda maisha,
He said, who will love life,
anayetaka kuwa na maisha,
who like to have life,
Na anayetaka kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
And he would like to see good day. He has to refrain his tongue from doing evil and his lips from speaking deceit.
Unanielewa ninachosema?
Do you understand?
Wangapi wanapenda maisha hapa?
How many people like life?
Okay, wangapi wanapenda kuziona siku nzuri kwenye maisha yao?
How many people like to see good days in life?
Zuia ulimi wako usinene mabaya, usinene hila.
Refrain your tongue from speaking bad. Refrain from speaking deceit.
Zuia sikio lako lisisikie mabaya, lisisikie hila.
Restrain your ear not to hear evil, not to hear deceit.
God is always possible
Mungu mara zote yuko chanya.
na endekezi sauti za kipuuzi.
He does not entertain stupid voices.
Wako watu wamepoteza vibali kwa sababu ya roho ya maneno.
Some people lost the favor because of the speed of words.
Niliwaambia namna sikio lilivyo.
I told you how the ear is.
Ukisha kuwa hapo wewe sasa ni mfano.
When you are here, you become a teaching aid.
Onyesha hii sikio la huyu ndugu.
Now show, you
Ili sikio linafanana, unaona miguu ya mtoto huku juu, kichwa cha mtoto hichi huku chini.
will come to see that this ear is shaped like the
Unaona eh? Maana yake nini? Kila unachokisikia kitatunga mimba
whatever you hear will conceive and will give birth.
na kitazaa. Cha msingi, epuka kusikiliza takataka.
The most important thing is avoid hearing useless words.
Watu wameharibikiwa maisha yao kwa sababu ya masikio.
People's lives are destroyed because of the ears.
Masikio ya utafiti.
Ears of investigation.
Vingine hata havikuhusu, lakini unataka.
Some of them don't concern you, but you want to hear them.
Yaani kuna watu wanasikiliza maneno mpaka wanachanganyikiwa.
Some people listen to words until they get confused.
Unamkuta mtu anaongea vitu usivyovielewa.
Someone talking things you don't understand.
Anaongea hichi, anakanyaga hichi, anakanyaga hichi. Njia mojawapo shetani anatumia, nitakuonyesha leo, kuvuruga fahamu za watu ni roho ya maneno.
It's talking one. One means Satan used to destroy understanding of people is the spirit of words.
Ngoja nikuonyeshe kuhusu roho ya maneno na kibali.
Let me show you about the spirit of words and the favor.
Adui hutumia roho ya maneno kuwadhoofisha watu.
The enemy used the spirit of words to weaken people.
Yaani lijitu la nguvu linaweza likakimbia.
The giant can run away.
Elia aliambiwa kesho miungu na wanifanye mara 7 kama sitakufanya wewe.
Elijah was told, tomorrow, then God do me 7 times if I don't cut your hair.
Alikimbia au kukimbia? No matter how giant you are, if you entertain these words, you must be defeated.
Haijalishi ni jitu kubwa kiasi gani, ukiendekeza maneno tu lazima ushindwe.
Ndio maana ukiwa jitu la zito la imani lazima uwe na kifuli cha kupokea mashutumu.
That's why on a giant of faith, you must have a mind of receiving accusations.
Wanagonga inarudi, wanagonga inarudi.
They hit you and come back.
Sasa wanakusema, ukisema unalia.
They speak to you one word and you cry.
Hey, hey.
You begin to cry.
Ngoja, wanasema I need personal healing. Mbona huonekani?
Why don't we see you?
Niko kwenye personal healing.
Nipo katika uponyaji binafsi.
Kanisani hauji, niko kwenye personal healing.
You don't come to church. Nipo katika uponyaji binafsi.
Mbona hufanyi tena huduma? Personal healing, nimechomwa, nimechoma, moyo umechoka.
You don't do ministry. Nipo katika uponyaji binafsi. My heart is tired.
Ukiona una sifa ya namna hiyo, ustahili kuwa mtu mkuu.
When you have such a character,
Because greatness attract attack.
unajua ukubwa unaleta mashambulizi.
It attract attack.
Inavuta mashambulizi.
Yeah. You never be great until you attack though.
Hauwezi kuwa mtu mkubwa mpaka pale unaposhambuliwa.
The more you become great, the more you are attacked.
Unavyoendelea kuwa mkubwa ndivyo unapata mashambulizi mengi zaidi.
Wewe ukishasikia maneno mpaka tumbo la kuharisha,
When you hear words, you feel like running stomach.
tumbo linakaa hivi.
Running stomach.
Ui, ui, ui. Unatafuta wa kumshirikisha.
You are looking for someone to share with.
Wewe unafikiri maneno yanaishaga kwa kushirikisha mtu?
You think that words end by sharing.
Ni kama mtu anapuliza moto kwenye mafiga yale.
It's like someone blowing fire.
Ukiona unasemwa alafu na wewe unaita wa kuwaambia.
When people accuse you with words,
Yule unayemwambia naye hujajua anafurahi na yeye anaenda kumwambia mwingine.
the person you share to goes to tell the person.
Umepagusa penyewe, umepagusa koleza, koleza, koleza.
So they're asking you fuel more, more.
Maneno tunayashughulikia huko sirini.
We deal with words in the sacred place.
Wewe, hao watu ni washamba sana kwenye ulimwengu wa roho.
These people are so primitive in the spiritual.
Wanadamu wasikusumbue. Mimi unitishi na maneno.
Men should not trouble you.
Nina mahali nakupeleka utanisahau miaka 200.
I take you to a place where you'll forget me 200 years.
Hujanielewa nilichosema?
You understand what I'm talking about?
Ninakuchukua, ninakuingiza mahali utakuwa unawaza kulisema, unasahau unachotaka kusema.
I take you and I put you somewhere. You'll be thinking something, you'll forget.
Unasema hivi ni kwanza niongee nini tena? Ni evangelist unataka kumsema.
You want to speak about evangelist, but you forget about it.
Najua mahali pa kukuweka.
I know where to place you.
Ujue kujikuta kuna mtu unamsema, unamsema alafu unashangaa umesahau unachotaka kusema.
Have you found yourself, you're speaking with someone, and then you forget about that person?
Jua huyo mtu ni wa maombi huyo. Na kama sio wa maombi ni mchawi mzuri.
That person is a prayerful man or is a good wizard.
Umeelewa ninachosema? Kama si muombaji ni mchawi mzuri.
If not a good prayer person, then is a good witch.
Umekaa kikao, unaongea, ila unataka kusema namna hii.
You're in a council. You want to speak your word. I don't know who are talking to, who are talking about.
Tunamwongelea nani tena?
Who are we talking about here? It was so and so.
Kuna kitu nikikumbuka nitakwambia. Utakumbuka wapi saa ngapi?
There's something, if I remember, I'll let you know.
But when will you remember that?
Mwangalie jirani yako, mwambie wanadamu ni wadhaifu sana tukiwaleta rohoni.
Look at your neighbor, tell your neighbor, men are so weak when you bring the side place.
Wao wanakusema vibaya na wewe unaanza kuchochea. Ni kama jamani mmesikia walivyosema. Jamani, jamani. Ni kama unachochea.
The gospel against you is like you are fueling that, you are adding more.
Roho ya maneno ilimsababisha shujaa la vita Eliya,
The spirit of words caused the warrior Elijah,
mtu aliyeua manabii zaidi ya 100 ngapi wa Baali.
a person who killed many prophets of Baal.
Neno lilipotoka alienda akajificha.
When the words came out, he hid himself.
Wewe ambaye umedhoofishwa na roho ya maneno, leo Bwana atakutia nguvu.
They're not weakened by the spirit of words. The Lord will strengthen you.
Utaenda juu zaidi ya waliokusema.
You go higher than people who spoke against you.
Roho ya maneno huvuruga fahamu za watu.
The spirit of words frustrates the minds of people.
Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa na kichwa kilichotulia,
If someone had a calm mind,
ngoja asikie maumbea,
now when they hear the gossips,
utaona na act kama chichi, kijinga jinga tu.
you see, they act like a fool.
Kama ni mke asalimii tena.
If it's your wife, you want to greet again.
Mama fulani unaendeleaje?
Mama so and so and so, how are you?
Salama.
Okay.
Baba fulani unaendeleaje?
Father so and so and so, how are you?
Salama. Mbona unanijibu hivyo? Unataka nikujibuje?
Why do you answer me like that? It's so coward.
Tuite sabufa hapa tuongee.
In what manner do you want me to answer you?
Wewe mimi nimekujibu. Naona tu una matatizo yako, unanitafuta tafuta. Leo unaona unanitafuta.
I've answered you.
Umeshaharibiwa ufahamu.
I think you have your own problem, your own issues. You don't know your mind have been frustrated.
Roho ya maneno inavuruga fahamu za watu.
The spirit of words frustrates the minds of men.
Nimeona makanisa yanakufa kwa sababu ya roho ya maneno.
I've seen churches dying because of the spirit of words.
Nimeona watumishi wanashindwa utumishi kwa sababu ya roho ya maneno.
I've seen ministers fail because of that.
Fahamu zao zinaharibika.
Their minds are frustrated.
Kila ukikaa ni kama yale maneno yanapita kwenye tape.
Every time, it's like those words ruminating in your head.
Umenielewa? Wewe unajikuta wamekusema alafu yale maneno kama yanajirewind.
Every time, like the words ruminating your words all the time.
Umesikia tu wanasema na unasikia fulani ndo anasema.
You even heard them saying, and you heard so and so is saying.
Kama umesikia ni evangelist mfano, ingawa ana mambo ya kimbea mno, ana umbea umbea, lakini ukisikia evangelist amesema, kila ukikaa ukitafakari yana rewind kwa sauti ile ile ya evangelist.
If I heard, for instance, evangelist, although does not have these gossip things, it does not have these gossips. But when you heard evangelist saying,
Sema amina.
every time you meditate,
Kama ni Ndomba umemsikia anaongea,
if you heard Ndomba speaking, those words,
yale maneno yanakuwa yanakuja hivyo hivyo, hebu ongea Ndomba.
what for instance?
Hivyo hivyo alivyosema, ina rewind hivyo hivyo. Kama ni Mama Magdalima, sauti zinakuja za Mama Magdalima, sio za wale waliokuambia.
So the voice come
Unaanza kuona namna alivyokuwa anasema, ufahamu wako unaharibika.
of the original person. You are starting to imagine how the man spoke against you. Then your mind is frustrated.
Roho ya maneno.
The spirit of words.
Atakaye kupenda maisha na kuziona siku njema za maisha yake, halo, auzuie ulimi wake usinene hila, wala asitamke mabaya juu ya wengine, azuie na sikio lake.
The one who loved life and see good days. He must restrain his tongue, not speak evil. No, should not speak deceit. Should even refrain the ear.
Mtu ukiona anakuletea habari mbaya, mwambie ishia hapa.
When someone bring you bad news, say stop and hapana.
Hey, no, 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 no. Sitaki kusikia.
I don't like to hear that.
Na mimi nataka sana nisikie kile Mungu anachosema.
I want to hear more what God says.
Umbea peleka kwa mume wako.
Gossip, take it to your husband.
Ukiwa namna hiyo watu watakuheshimu.
If you're like that, people respect you.
Hebu jaribu kufikiria mfano, mimi unanileteaje umbea?
Imagine, how do you bring me the gossip?
Jaribu kufikiria tu.
Just imagine, imagine.
Umefunga safari huko, umeomba hadi appointment ofisini kwangu, ni umbea umeleta.
All the way, you came with the appointment, you come to my office, and then you come to bring.
Ndio utaelewa dunia inazunguka.
You'll come to know that the world is going round.
Hata mke wangu huyo hapo hatunaga muda wa kusema mtu.
Even my wife is there. We have no time to gossip around people.
Hey. Hata tukudiscuss neno la Mungu hatujalimaliza, wewe tutakuwezea.
No, we have no time for that. To discuss you. We have not finished yet the word of God. How do we discuss you?
Hey, yule mshirika kwa kweli.
That member in the church, surely.
Hey, we. Mkitaka kujiona wewe na mume wako mtafika mbali kiasi gani, angalieni mnavyoongelea watu.
If you want to see how your husband and you will reach far, see how you talk about other people.
Vile vikao vya chumbani, sema amina.
Those meetings in the room,
Unaanzia wapi?
where do you start from?
Maneno yanavuruga fahamu.
What frustrates minds?
Ule ulikuwa unamuona wa maana, unaanza kumuona na
The person you consider important now, you begin to think like,
lijinga kabisa hii.
is a fool.
Ukimuona namna hii, kama uliambiwa alizini, unamuona akiwa uchi, sema amina.
When you see the person, if you are told the man fornicated, you see him naked or her naked.
Alizinije huyu naye?
How could he do that?
Unamvua koti,
Now you strip off the jacket, you strip off the, then you say,
unamvua jamani. Ufahamu umeharibika.
the understanding is corrupted.
Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema Auzuie ulimi wake usinene mabaya,
Na midomo yake isinene hila,
naache mabaya,
atende mema, atafute amani, aifuate sana.
atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, iye ulimi wake usinene mabaya,
Atakaye auzuie na midomo
domo yake isinene hila, naache mabaya,
atende mema,
tafute amani, aifuate sana. Mara ya mwisho, atakaye kae kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene
usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema,
matafute amani, aifuate sana. Ngoja nimalizie kuhusu maneno. Hii ni mbaya zaidi.
This is words.
Roho ya maneno
The spirit of words
huvuruga mwelekeo wa mtu,
destroys someone's direction.
direction. Umenisikia nilichosema?
Do you hear this?
Moja ya athari ya roho ya maneno, maneno yanavuruga mwelekeo.
One of the impact of the spirit of words, they misdirect the direction.
Mmekaa wewe na mke wako mnapanga maendeleo.
With your wife, with your husband, you are planning development.
Hey. Wambea nao wamepanga kuleta mumbea.
The gossipers also plan to bring in gossip.
Yale maneno yakishaingia tu kwenye ndoa yako namna hii, eh?
When the words enter in your marriage, the direction of a marriage is destroyed.
Mwelekeo wa ndoa yako unaharibika. Umekaa na huduma yako unapanga kwenda mahali fulani.
In your ministry, you plan to go somewhere.
Hello? Yale maneno yanaanguka puu.
The words drop down, poof.
Maneno yanawapotezea watu direction.
The words make people to lose their direction.
Anasema na tumpige kwa ndimi zetu.
Let's attack him by our tongues.
Ukiona mtu anakushambulia sana, alafu watu wengi hawajui, ngoja nikwambie leo.
When someone attacks you very much, people don't know. Let me tell you today.
Wachawi wakikuloga sana rohoni wakaona wamekushinda, umewashinda, huwa wanairudishaga vita mwilini kwa maneno.
When wizards bewitch you in the spirit and you overcome them, normally now they now take the battle in the flesh through words.
Nani amenisikia nilichosema? Kwa hiyo unaweza ukashangaa ghafla watu wameanza kukuchafua, watu wameanza kusema vibaya.
You can be surprised immediately. People begin to defile you. People begin to speak gossip against you.
Wanachotafuta ni nini?
What they're looking for is for you to lose direction.
Upoteze mwelekeo. Ukishapoteza mwelekeo umeharibikiwa.
When you lose your direction, you are destroyed.
Wako watu walitolewa mpaka madhabahuni,
Some people are even given to the altar, they were dedicated because of gossips.
walitolewa kwa umbea. Umeasikia?
Have you heard?
Umeasikia?
Have you heard that?
Umeasikia?
Have you heard?
Umeasikia?
Have you heard?
Mimi natamani unifuate nikung'oe meno.
I wish to come to you and give you a punch.
Nataka nikwambie kuwa makini na mtu anayekuletea nimeasikia.
Be careful the person who tells you, have you heard about that?
Mwambie kaa mbali na mimi.
Tell them, stay away from me.
Kama wewe una maisha, mimi sina maisha nje ya Mungu. Kaa mbali na mimi.
If I've got life, I've got no life outside God. Please keep a distance.
Wengine wameshaharibikiwa huko walipotoka.
Some are destroyed where they come from.
Roho ya maneno inavuruga ufahamu.
The spirit of words frustrates the understanding.
Alafu unapoteza kibali chako.
And then you are losing your favor.
Mwe kupigwa na maneno alafu unatakiwa ukapresent kesho ofisini.
And when you hit by gossips, and tomorrow you're supposed to submit something in the office.
Alafu ufanye vizuri, utaanzia wapi?
And to do well, you cannot.
Ufahamu unaharibika.
The understanding is corrupted.
Na nawapa assignment, nikimaliza ibada, hata kama ulipo kanisani ukarudie tena, isikilize kuanzia mwanzo wa mafundisho haya.
And I give you the assignment. If I finish, you go and replay this.
Sikiliza tena. Maneno ya mabaya kwa sababu yanavurugaga fahamu za watu.
Words are bad because they frustrate minds of people.
Moja ya viumbe usiviendekeze ni viumbe vyenye maneno.
One of the creatures you want to entertain are those with words.
Na moja ya sifa ya maajenti ni wambea wambea.
One of the character of the agents, normally they are gossipers.
Jambo lingine linaloweza kuondolea kibali,
Another thing which can take out your favor, witchcraft.
uchawi. Utakutana na Mungu dakika chache hapo, naenda kuomba.
Today you shall meet God. A few minutes to come, I'm going to pray.
Wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi.
The children of Israel were moving from Egypt to the promised land.
Balaki aliposikia uwezo wa wana wa Israeli, maandiko anasema akamwajiri Balaamu
When Balak heard the strength of these people, the Bible says he hired Balaam
ili aje awalaani Israeli.
to come to curse the children of Israel.
Kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7.
The book of Numbers, chapter 2,
Fanya haraka kwa sababu ya muda. Muda wangu umeshaisha, nimebakiza dakika 20 tu. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori, kibali walichokuwa nacho.
the favor they had.
Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Sema moja.
One,
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka. My God. Yani litachukua vitu vyetu vyote, vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando wa mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu wanatoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi. Kibali kinaweza kuletea vita. Watu hawajui kwamba kibali kina vita.
favor can bring you into war. People don't know that the favor.
Tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Angalia mstari unaofuata.
Next verse.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu wakamwambia maneno yote ya Balaki. Hawa ni wana wa Israeli,
These are the children of Israel.
wana safari ya kwenda Kanaani, lakini uchawi, halo, unasimama ili kuwapinga, kutaka kuwaondolea kibali walichonacho.
They were journeying going to the promised land. But witchcraft stands to want to remove their divine favor.
Wako watu wananisikiliza hapa.
There are people who are listening to me here.
Kijana mmoja alinitumia picha
One young man sent me a photograph
ya makaburi, nafikiri ni ya Mbweni yale.
of the graves, I think in Mbweni graves.
Kule kwenye makaburi ya Mbweni kuna mikuyu.
Where there are graves in Mbweni, there are figs.
Wangapi wanafahamu kule Mbweni? Ukipita kule Ununio, ni Ununio wapi? Hii barabara ukipita hivi, barabara ya wanahitaje?
Ononio,
Hii barabara ya huku inaitwaje? Ya chini huku. Kuna yale makaburi yako kule, kuna mikuyu mingi. Ukienda kufuatilia pale kwenye mikuyu utakuta kuna misumari imechomwa, bolti zimechomwa, zina vitambaa vyekundu na majina ndani yake.
when you go there, the factory, there are bolts, there are labels, and there are some red clothes, there are names.
Wewe nenda tu, wala usishuke makaburini. Wewe pita tu, angalia, utaona.
Just go round and see, it's open, you can see them.
Watu wengi hawajui maana yake ni nini.
Many people don't know the meaning of that.
Unaweza kuwa ni mtu uliye hai, unaishi, unatembea, lakini wachawi ili kukuharibia kibali, nisikilize, wanachukua jina lako, wanaambatanisha na kitambaa chekundu, wanachukua na ni bolt au ni nini zile
You can be a living a person, but the wizards destroy your favor. They take your name, they combine it with the red cloth, they take it, oh, screws, then they take now the big screws.
screw. Sasa wale wanachukua yale makubwa. Kwa hiyo wanaweza wakaunganisha familia yako hata 7, mkafungwa kwenye kitambaa, mnaenda kugongwa kwenye mkuyu makaburi.
They can connect you with your family, 7. They tie you in a cloth. So they hammer you on a tree.
Nenda kaangalie pale makaburini pale Ununio pale, wewe nenda kaangalie.
There at Ununio, go and see for yourself.
Zile ni kazi za watu, wanaharibu maisha ya watu.
Those are the works, operations of men. They destroy the life of the people.
Wanasema kama ilivyo makaburini na wao waishi maisha ya ufu.
They say, as it is in the graveyard, let them live the life of the dead.
Kama ambavyo marehemu hakumbukwi, na akikumbukwa anakumbukwa mara moja moja, ndivyo na yeye asikumbukwe, akumbukwe mara moja moja.
Just as the dead are not remembered.
Wanagonga jina lako kwenye hizo madhabahu, unaona?
So they peg your name.
Wanagonga hilo jina, wanakuloga namna hiyo.
They bewitch you like that. They peg your name among the snakes.
Tapokuwa naongea namna hii, kama ulifanyiwa uchawi wa namna hiyo, watakuwa unatiwa, unatoka, unakuwa huru.
When you speak like this, will be delivered.
Kamata huyo mtu, lete hapa. Sasa kama ambavyo marehemu hakumbukwi,
If the dead people are not remembered,
na hata akikumbukwa anakumbukwa mara moja tena kwa huzuni.
even if when they remember them, remember them once with the salary.
Yani kabisa angekuepoge fulani, ndivyo na yeye akumbukwe namna hiyo.
In the same way, this person won't be remembered.
Uchawi.
Witchcraft.
Witchcraft.
Wako watu wamechukua majina yao wakaenda wakazikwa hadi kwenye makaburi.
People have taken their names and buried them in grave.
Wakaenda tunamzika huyu kwenye hili kaburi, asiwe na kibali, asikumbukwe.
We bury him in this grave. It shall have no favor, not to be remembered.
Kwa kweli anaishi, lakini kibali chake kiko makaburini.
Surely they live, but the favor is buried in the grave.
Dada mmoja alinipa ushuhuda juzi, anasema watoto wake walikuwa wanaumwa, anaumwa, watoto wanaumwa, wakitoka kwenye ugonjwa huu wanaumwa, wakitoka hapa wanaumwa.
One sister gave me a testimony some day back. Our children were sick. Children were sick. From one sickness, another one. They are sick.
Anajiuliza shida ni nini?
She asked, what is the problem?
Alipoingia kwenye maombi serious ya kumsikiliza Mungu, Mungu akamwonyesha watoto wote wamezikwa makaburi ya Kinondoni.
When he gets in serious prayers, God showed her all the children are buried in the cemetery.
Wamechukua majina ya watoto, wametafuta makaburi ya zamani, halafu wanazika humo.
They took the names of the children. They looked for all the graves and they buried them there.
Utafanya nini kifanikiwe?
What do you do to succeed?
Wamekuzika,
They have buried you.
wameondoa kibali.
They've removed the favor.
Wengine ni waume zao, wamechukuliwa waume zao, wamechukuliwa watoto wao.
Some are their husbands. Their husbands have been snatched. Their children are snatched.
Unashangaa, mbona watoto hawanitaki?
You are surprised, why my children don't like me?
Mbona hawanikubali?
Their children don't accept me.
Kumbe wamewekwa kwenye makaburi.
Don't know your children are buried in grave.
Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamewekwa kwenye mashimo, wala hapana asemaye rudisha.
Bible says these people are the ones who are stolen. They are put in pits. And no one says, return them.
Wajaribu kufikiria, mtu anachukua jina lako,
Imagine a person is taking your name.
anachukua na kitambaa chekundu, inaweza kuwa ni majina ya familia nzima, halafu anayaweka kwenye kile kitambaa, alafu wanaenda kwenye makaburi.
It takes also a red cloth. It might be the names of the whole family. And they put them in that cloth. They go to the cemetery.
Wewe kama unapita ile barabara, angalia, utaona ninachosema nini.
If you are passing that road, you see what I'm talking about.
Halafu wanagongelea
And they hammer it. They nail.
kwenye mikuyu, anasema hakuna atakayetoa hapa, kibali chako kinaibiwa.
They nail on fig tree. They say, no one can get out of here. Your favor is stolen.
Wengine wanachukua kofuli wanapanda.
Some, they're taking the padlock.
Nimesikia hadi watu wanafundishwa kitu kinaitwa signs and token. Go out from witchcraft. Toka kabisa kwenye uchawi. Usifanye vitu ambavyo Mungu hajakusemesha binafsi.
Don't do things God are not spoken to you personally.
Anachukua kofuli, anapanda nani ile pantoni,
They're taking a padlock. They go to the pontoon.
halafu wanaliandika jina lako, jina linaandikwa, halafu wanaweka kwenye kofuli pale, wanalibana, wanasema ndivyo ninavyofunga maisha yake, kama ambavyo ili kofuli halitaka lifunguliwe na hadi walokole wanafanya vitu vya namna hiyo.
They write your name. Your name was written there. And they put this, they clamp it. They clamp it on a padlock. This is the way. And the way is this padlock will not be opened.
Huo sio uchawi, ni nini?
So they tell her, if not witchcraft, what is this?
Alafu una akili timamu eti unafanya.
And with your perfect mind, you do.
Unasema eti natenda jambo la kiroho. Ni jambo la kiroho lakini kwenye ulimwengu wa kishetani.
You say, I'm doing something in spirit. A spiritual act, but on satanic world.
Mnanivunja moyo sana nyie watu mnaolala hapa. Naona mmechoka, ngoja niahirishe ibada. Mnanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Alafu wanachukua, wanapanda pantoni.
Then they take it. They take the pontoon.
Wakifika kwenye pantoni, anarusha kofuli upande huu, anangoja pantoni itembee, anarusha tena na funguo.
They come to the ferry. They throw that. They are waiting for the ferry to move on. He also throw out the keys.
Alafu anasema kama ufunguo
They say, if the key will ever meet that padlock, they love this person to be delivered.
huu utakutana na kofuli hili, basi maisha ya mtu yafunguke. Lakini kama haitaka itokee, huu ufunguo nilioshika ukakutana na kofuli hili, basi huyu mtu asikae afunguliwe.
But if that will never come to happen, the key I'm holding, and to come to the padlock, this man can't be delivered.
Uchawi.
Witchcraft.
Kibali cha mtu kinaibiwa.
Someone's favor is stolen.
Uchawi.
Witchcraft.
Wako watu wako hapo wamenyang'anywa vibali kichawi.
Some people here, their favor has been taken out with using witchcraft.
Maduka yao yakanyang'anywa vibali kichawi.
Their shops have been disfavored through witchcraft.
Ndoa zao zikanyang'anywa vibali kichawi.
Their marriages lack favor witchcraft.
Huduma zao zikanyang'anywa kibali kichawi.
Their ministries take their favor through witchcraft.
Wanasema hataenda mahali popote.
They say it won't go anywhere.
Ghafla unaharibikiwa.
Suddenly you are destroyed.
Kila unachokifanya hakifanikiwi.
Whatever you do cannot work.
Ukiingia mahali watu hawakukubali, unashangaa kwani nimekueje siku hizi?
You get in a place no one accepts you. You are surprised.
Biashara ni ile ile, tena nimeongeza na ubunifu, nimeweka na hiki, mbona sikubaliki?
What has come to me nowadays? The same business. I've added some innovations. Why am I not accepted?
Uchawi kwenye makaburi.
Witchcraft in a cemetery.
Uchawi kwenye makaburi.
Witchcraft in cemeteries.
Tapata muda leo wa kuomba.
We have time to pray.
Haya maeneo yote ninayofundisha tutayashughulikia kwa dakika kama 10.
All the things I'm talking about, shall deal with them with 10 minutes.
Alafu nitakuruhusu uende nyumbani.
Then I'll allow you to go home.
Alafu nitataka uanze kuyafuatilia maisha yako yanavyoendelea.
Then I want to follow your life from now onwards
Usiishie tu kulisikiliza neno, kaangalie na maisha yanavyoendelea.
and see how your life proceeds.
Cheki. Kuna vitu vingine usipowafundisha watu hawezi kuelewa.
If you don't teach some people certain things, they won't understand.
Hebu nyewe watu wa media muende pale makaburini kule Ununio.
People of the media,
Nikimaliza nataka video hiyo iletwe hapa kanisani. Maana nikiongea hapa naona watu wanaelewe kitu nasema.
after the people don't understand what I'm talking about.
Nyie hamjui mnavyologwa.
You don't know how you are being bewitched.
Kwa hiyo umekaa hapo una shandaraizi shandaraizi tu.
You are sitting here speaking in tongues.
Muende kule mchukue video, nyie mna mamlaka na hii kazi ni kubwa mno.
You go there.
Hakuna mchawi. Hii sisi wakitaka watuloge sio watu wa uchi, wavue hadi ngozi.
If you want to bewitch us, not just being,
Yaani sio tu wawe uchi, watoe hadi ngozi ndio wataweza kutuloga sisi.
if they want to bewitch us, they have to strip themselves naked.
Na nitakuja ni screen hapa niwaonyeshe.
I'll come to show you here.
Niwaonyeshe hiyo video, utashangaa mno.
I'll show you the video. You'll be surprised.
Hayo ni maisha ya watu yamefungwa kwenye makaburi, yamewekwa kwenye makaburi.
This is the life of men. Are tied in cemeteries. They are tied in graves.
Halafu unatembea unasema mambo yangu hayaendi.
And we're walking saying, my things not going.
Kumbe wanasema tumefungia kwenye maiti hii, kwenye kaburi hili, kama ambavyo marehemu hakumbukwi.
They say, we tie him we tie him. And the dead people are not remembered.
Na yeye asikumbukwe.
Let them not be remembered.
Na hata kama marehemu akikumbukwa, anakumbukwa kwa majonzi. Na yeye kila atakapokumbukwa akumbukwe na wale wenye mabaya na yeye.
Even if the dead are remembered, they are remembered with sorrows. If they are remembered, they remember the people with bad things against him.
Kwa hiyo wanakukumbuka wanaokudai tu.
So only those who are
Hakuna mwenye mema na wewe anayekukumbuka.
on your debtors are the ones who remember you, not people with the good things.
Umelogwa, umetendewa uchawi bila kujua.
You are bewitched. Witchcraft performed in your life.
Kazi zako zikaharibika, uchumi wako ukaharibika, uzao wako ukaharibika.
Your works are corrupted. Your finances are corrupted. Your children are destroyed.
Kwa kadri unavyoendelea kuishi unaona magumu.
The more you proceed, you are facing difficulties.
Balaamu anataka Israeli walaaniwe
Balak wants Israel to be cursed
kwa sababu Israeli ina kibali kuliko yeye.
because Israelites have got more favor.
Unajua, wakati naomba pale ndani,
When I was praying inside there,
Bwana akaniambia waambie watu waliokuja kwenye ibada hii ya leo wana bahati sana.
the Lord said, tell the people come today, they are so, so lucky.
Mimi nataka nikwambie, haujaja kwenye ibada hii kawaida, kuna bahati kubwa mno ambayo utaleta ushuhuda hapa katika jina la Yesu.
I want to tell you, you are not here just as usual. You are so lucky, you'll bring testimony in the name of Jesus.
Jesus. Jambo la nne linalokuondolea kibali,
The fourth thing which you remove favor from you,
kukataa kujisahihisha.
denying to correct yourself.
Hakuna mtu hapa ambaye amemaliza.
No one here has finished it.
Hivi hiyo video mnayo au? Nafikiri sijui kama nilishare na hao watu. Mkatafute, kama hamna mtaenda kutafuta. Maana aliyenitumia nafikiri ni wa kanisani huku huku. Kuna watu wamepoteza kibali kwa sababu hawataki kujirekebisha.
Some people lose their favor because they don't like to correct themselves.
Kila mtu anakuambia una kiburi, lakini wewe hutaki.
Everyone telling you that you are pride, you are proud, but you don't like.
Achana na mtu mmoja, wawili, watatu, anakuambia mbona unadharau, lakini
Not one man, two people, three people, they tell you, you are so scornful, but you don't like to correct yourself.
hello, hutaki. Utapoteza kibali
You are going to lose your favor
kwa sababu kukataa kujirekebisha ni kiburi.
because you need to correct yourself, that is a pride.
Mwangalie jirani yako, mwambie kuna maeneo mengi sana unahitaji kukamilishwa.
Look at your neighbor. Tell your neighbor, there are many areas you have to be perfected.
Kwa hiyo kubali kurekebika.
So you must agree to be corrected.
We mbona kama hii ni sio, unasema
It appears like you say no.
I want to be me.
Nataka niwe mimi.
I want to be myself.
Nataka niwe mimi mwenyewe.
People, they cannot decide who I want to become.
Watu hawezi kuniamulia niwe nani.
I want to become myself.
Nataka niwe mwenyewe.
Hayo maneno huwa yana mwisho,
Those words have end.
na mara nyingi mwisho wake ni kilio.
And always the end is cry.
Mama anakuita na kuweka sema, ma, I've already grown.
Mother is calling you. And unamwambia kwa mama, nimeshakuwa sasa na maisha yangu.
I have my life. I want to be me.
Nataka niwe mwenyewe.
You cannot, mama saizi sio kama mwaka wa 80 eti.
He's telling you, mother, now it's not like in the past years.
Sio kama 80.
It's not like the 80s.
Hatuwezi kuact kizamani zamani.
We can't behave like 80s.
Mchungaji anakuita anambia, mchungaji wa wokovu ni wa zamani.
A pastor is calling you and you say, Pastor, that is old-fashioned.
Sasa hivi kuna wokovu fulani.
Nowadays there is certain kind of salvation.
Uone wachungaji fulani, uone huduma ya fulani inavyoenda.
For certain pastors, don't you see the means of someone so-and-so?
Mchungaji, kanisa lako aliongezeka kwa sababu hii.
Pastor, your church doesn't grow because of this.
Unapoteza kibali kwa kukataa kubadilika.
You are losing favor for denying to correct yourself.
Mungu anaweza kukuletea mchumba wa kukuoa.
God can bring to you a fiancé to marry you.
Na wazi kabisa mchumba wa kweli kutoka kwa Mungu ataanza kudili na tabia yako.
And openly, the true fiancé will have to search in your character and will be seeing the shortcomings.
Yaani atakuwa anakuangalia, atakuwa anaona mapungufu. Sasa wewe ulivyo sokoni.
And now the way you are,
Sasa you cannot control me.
sema huwezi kunitawala.
No, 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 no.
Hapana, nina maisha yangu.
I have my life. Hayo maneno huwa yana mwisho wake.
Those words always have an end.
Na mwisho wake ni kilio.
And the end is cry.
Kuna watu wanapoteza vibali kwa sababu ya kukataa kurekebishika.
Some people lose favor because of denying to be corrected.
Kwa sababu amefikia hapa, acha aendelee anavyoendelea.
Because they have reached there, let them continue the way they are.
Najiondoa kwenye saiko yake mimi.
So I remove myself out of their life.
Alafu unasema alitaka kuni control.
And you say that he wanted to take control of my life.
Umetoka ofisi umeenda ofisi nyingine, hadi yale matatizo ya ofisi ile ndio umekuja nayo huku.
From one office to another office.
Kule kule walikupinga na hayo, na hapa wanakupinga na hayo, na huna mpango wa kubadilika.
The same problem in the first office.
Unasema wanadamu hata uwape nini bwana?
Instead of correcting yourself, you're saying, no, people, no matter what you give to them, no matter what you give to them, the church you came from, you came out from with the same problems.
Hata uwape nini? Kanisa ulilotoka, ulitoka na matatizo hayo hayo. Unakuja hadi hapa na matatizo hayo hayo.
You come here with the same problems.
Na hapa tunadili na wewe mpaka unatuchukia.
And we are dealing with you until you hate us.
Sasa wanadamu hata uwape nini?
You say, man, no matter what you give to them, what do you want to give to them?
Wanataka uwape watu nini? Biblia inasema Efraimu amejichanganya na mataifa.
The Bible says that Ephraim has mixed itself with the nation.
Efraimu amekuwa mkate usiogeuzwa.
Ephraim has been a bread that doesn't turn.
Efraimu hakuna wanayemtaka.
No one wants Ephraim.
Efraimu akimaanisha Israeli.
Ephraim meaning children of Israel.
Amejichanganya na mataifa.
He has mixed himself up with the nations.
Efraimu amejichanganya na mataifa.
He has mixed himself with the people.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa, watu wasiokubali mageuzi.
It's a people who never accept corrections.
Kill your pride accepts correction. Is only humble people accept to be corrected.
Uwa kiburi chako. Ni watu wanyenyekevu tu wanaokubali kusahihishwa.
But pride people, they think always they are right.
Lakini watu wenye majivuno na kiburi wanafikiri daima wako sawa.
Hamtaki kupunga mkono au mmekatika mikono, punga namna hii. Watu wenye kiburi wanaona kila saa wako sawa.
Proud people always think they are all right.
Hawataki marekebisho.
They don't like corrections.
Hadi ofisini hataki.
Even in the offices, they don't accept.
Hata akielekeza, najua.
Even if they're instructed, they say, no, I know.
Hiki najua.
This one I know.
Najua, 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 najua.
You know, I know, I know.
Ye wimbo wake najua.
The song is I know.
Najua, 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 najua. Kumbe anaungua jua, najua, najua, najua.
It's saying, I know, I know. Why the ministry can't go like that.
Huduma haiendi hivyo, najua, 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 najua.
He say, I know, I know, I know.
Ni wajuaji.
They are always knowing all.
Hawataki marekebisho.
They don't like corrections.
Alafu Mungu anawanyang'anya vibali.
Then God take out favor.
Hata kama ulikuwa madhabahuni unaweza kaondolewa huko.
Even if you are walking the altar, you can be removed from the altar.
Unakaa nyuma huko.
You take the back seat.
Unashangaa, unasema wamenionea wivu. Wivu na kitu kikubwa.
You are saying, oh, these people are jealous.
Kitu kipi isipokuwa kichwa ulicho nacho?
I have something great. What is it if not your heart?
Kitu kikubwa ulicho nacho ni kichwa tu.
The major thing you have is your heart.
Na kitu.
I have something.
Waliona kitu nilicho nacho, wakanikanyaga.
They saw what I have. So they step on me.
Nikaamua kuendelea na mambo yangu.
I said to continue my things.
Haya, umefika wapi?
Now where have you gone? How far have you reached?
Kiburi kilikuua.
Pride killed you.
Kubali marekebisho.
Accept corrections.
Mwisho.
Lastly,
Hivi mnavyosemaga mwisho lakini sio kwa umuhimu, mnamaanisha nini?
when you say lastly, but not in importance,
Hiyo imenisumbua jana, nilikuwa mahali, si ndio jana, mtu akasoma risala akasema na kushukuru isipokuwa sio kwa umuhimu.
I was in a place yesterday.
Kai. I said, what does it mean? Sio kwamba nilinisumbua, lakini Unaposema mwisho lakini sio kwa umuhimu, wasomi mnamaanisha nini? Nani huyo ananijibu? Ndimbo. Dr. Ndimbo. Wamesema ujibu wewe, maana yamkini wewe ndo wanakusikia sana ukisema.
So they refer to you.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu.
Lastly, but not in the order of importance.
Mnamaanisha nini daktari?
What do you mean, doctor?
Hili ni kanisa la wasomi. Mnamaanisha nini bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Hiyo ilikuwa haina hata umuhimu, ulitakiwa tu uanze hapo mwisho pale.
Maana yake ni kwamba kwa mfano hapa umetupa pointi 4. Sasa zile pointi kuna wakati unaweza ukazipanga, ile ya kwanza ina umuhimu mkubwa kuliko ya mwisho. Lakini sasa unaposema mwisho lakini sio kwa umuhimu, maana yake ni kwamba alivyowapanga wale watu labda kwa kutoa shukrani, hakuwapanga kwa umuhimu wao.
Sir.
Lakini huyu alikuwa hatakiwi kuwepo au?
Sio kwamba alikuwa hatakiwi kuwepo. Yaani maana yake ni kwamba ana umuhimu sawa na wengine, sio kwamba yule wa kwanza ana umuhimu mkubwa kuliko huyu wa mwisho. Naam.
Nimeelewa.
Asante sana.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kwa hiyo ni sawa tu na shukrani ya kwanza ndio ile ile ya mwisho.
Yes. Yeah.
Kiswahili nacho bwana ni lugha tata.
Kiswahili, ambiguous language.
Ambiguity language. Yes, it's ambiguous. Sasa hii ni ya muhimu, sema amina.
So this is now important.
Mwambie jirani yako hii ni ya muhimu.
Not equal importance. This one is now important.
Hii ya muhimu, watu wanapotezaje kibali?
How people lose the favor
Kufungamana na maajenti wa kuzimu.
to be connected to the agent from hell.
Mtu anakuja kwenye maisha yako, anakuonyesha upendo ambao mke wako hakuonyesha.
Someone come to your life. It shows you love that your wife does not show to you.
Unasema nimempata mtu.
You say, I've now got a wife.
Msaidie huyo mama. Mtu anakuja kwenye huduma yako, anakuonyesha upendo ambao hupati kwa mtu mwingine ndani ya kanisa zima.
Someone come to your ministry. It shows you love you don't receive from other person in the church.
Unafungamana naye.
You are connected to that person.
Hujamuuliza Mungu vizuri.
You've never asked God very well.
Moja ya kitu Mungu akusaidie, Mungu akupe roho ya utambuzi wa kutambua watu.
One of the area God help you. God give you the spirit of discernment of knowing people.
Huu upande mnanisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Nishajua kitu cha kufanya. Kuna siku moja nakuja nahamisha wachungaji wote nawapeleka kule nyuma, alafu wale kule nyuma nawaleta hapa. Tutaelewana. Mnanielewa ninachosema?
Do you understand?
Mtafanya sasa hivi, mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Mbona mnasema wakati mna uchungu moyoni? Mimi nausikia huo uchungu na maswali mlionayo moyoni. Ndio tatizo hilo sasa.
And that is exactly the problem.
Nzito, yani inatoka nzito. Mmenielewa nilichosema? Mzee Mrema anasema kule ni wengi bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Kufungamana na watu wasio sahihi.
To be accompanied by wrong people.
Yaani ghafla kanatokea kama mtu mahali usipojua.
Suddenly, someone comes out of blue.
Alafu ghafla kanavaa maisha yako.
Suddenly takes your life.
Unakapa upekee ambacho hakikustahili kupewa.
And you give that person a speciality which is undeserved.
Hata watu wakikushtua unaona kama sio hoja.
When people tell you that, you see like,
To you it is nothing. It's like a person you wonder, you wish, you deserve to have them.
kwa wewe ndio mtu ninafaa kabisa kuwa naye, ni unataka kuwa naye,
Lakini ni agenti.
lakini it's the agent.
Wengine walipokuja kwenye makanisa na wao wakatengeneza makundi.
Some, when they came on the churches, they create factions.
Mchungaji bila kujua anashangaa amebaki yeye na mke wake tu na madera yao.
A pastor without knowing remains only him and the wife.
Alafu yule mtu analigawa kanisa pa.
And that person divides the church.
Anaanzisha Fire Upon Fire Ministry.
It begins another ministry, Fire Upon Fire Ministry.
Unasema ameniumiza sana, sikutegemea.
You say, this person broke my heart.
Hukutegemea wapi?
I never expected this.
Wewe si ndio umewaleta?
You are the one who brought them.
Umewaleta karibu yako, unawaonyesha siri zako, wanakusoma tu.
You brought them close to you. You showed them your secrets. They studied you.
Wengine wameibiwa waume zao hivyo hivyo, wameibiwa wake zao, wameibiwa watoto wao, wameharibiwa huduma zao, kwa sababu wameletwa maajenti wa kuiba vibali vyao.
Some of people, husbands, wives, been snatched, children, ministry. Because the agents from hell were brought to steal their favor.
Ningekuwa na muda ningekuonyesha hapa, namaliza.
If I had time, I would have shown you.
Mnafahamu ile hadithi ya Amnoni na Tamari, eh?
Do you know the tale of Amnon and Tamar?
Huyu kijana maandiko yanasema alikuwa mtoto wa Daudi, eh?
The Bible says this young man was the son of David.
Akampenda Tamari kwa mapenzi ya kweli. Yaani akampenda mpaka akaumwa.
He so loved the Tamar to the point he got sick.
Hapa ndo nataka nikuonyeshe watu wa namna hii mara nyingi
I won't show you people like this always.
ni wale watu wanaokuja kwenye maisha yako.
People come to your life.
Wanaweza akaja mtu akalala hata na wewe.
Someone can come and sleep even with you.
Baada ya kutoka kulala naye unapoteza amani mpaka leo.
After that, you lose your peace.
Maanake huyu ni agent alikuja kubeba kitu kwenye maisha yako.
That means that the agent who came to carry something from your life.
Dada mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, ukweli wa Mungu, kila mwanaume nayelala naye lazima afilisike.
One sister came to my office. He said, Minister of God, truth, the gospel truth is that every man I sleep with, he must go bankrupt.
Na akifilisika mimi nang'aa sura yangu.
And when they are bankrupt, when they go bankrupt, I shine.
Manake huyu ni wakala wa kuzimu.
I mean, this is the agent from hell.
Nilikuwa Mwanza juzi, kijana mmoja akasafiri kutoka mkoa fulani, akaniambia nataka nikuone.
I was in Mwanza. One young man traveled from one region. He said, I want to see you.
Nikamuuliza shida ni nini?
I said, what's the problem?
Akasema nimechoka kutumikishwa kutoa bikira za wanawake.
He said, I'm tired to be initiated to break the virginity of women.
Yaani ana kitengo yeye amepewa, kila mwanamke anayekutana naye lazima awe ni bikira,
It's a special department. Every woman he finds, he must break their virginity.
na ndiye anawabikiri wanawake.
So he breaks the virginity.
Huyu kijana ukilala naye kama ndiye amekubikiri, amechukua kibali chako.
If you sleep with this young man, if the one who broke your virginity, he has taken out your favor.
Hata ukienda wapi, washangaa ndoa zingine zina migogoro, na wachungaji hataki kuwaambia, tunawaangalia haleluya, mnatusumbua tu na kikao, mara huyu haeleweki, huyu kaongea hiki, huyu kafanyeje.
No matter where you go, you'll be surprised. The marriages have conflicts. And the pastors don't like tell you the truth. We just look at you. You're disturbing us with the meetings,
Kumbe ngoma imeanzia mbali.
not knowing that that problem started afar.
Huyu kijana anasema ninazo message sasa, nimechoka kubikiri wanawake.
This man said, I'm tired of breaking virginity of ladies.
Ndio kitengo alichonacho,
That's his specialty.
ndio mahali anapotumikishwa.
That's where this man says,
Hawa ni maajenti wa kuzimu.
these are the agents from hell.
Pale kwenye uchawi kuna kitu nimesahau. Kuna ushuhuda mmoja uliwahi kutokea mwaka jana,
In witchcraft, I forgot. There was a testimony last year.
na Mungu wakati najifunza alinikumbusha ushuhuda.
And when I was learning, God reminded me.
Kijana mmoja alipata ajali pale Mwenge
One young man got motor accident at Mwenge at 1 midnight.
saa 7 usiku. Yaani amegongwa na gari Mwenge saa 7 usiku. Wamekuja kumuokota saa 12 asubuhi. Mwenge hiyo unaoiona hapo, watu wanapita na kuzunguka.
So it's knocked there by the car in Mwenge. It was found in the morning.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Hakuwa na kibali.
He had no favor.
Amegongwa na gari, hakuna aliyemuona kuanzia saa 7 usiku.
He was knocked down by the car. No one saw him from 1 a.m.
Hivi kweli Mwenge ni pakukosa watu wa kutembea saa 7 usiku?
At Mwenge, can you get someone?
Watu wanatembea mpaka asubuhi.
People are walking around the whole night long.
Alafu wanaenda wanazika kabisa, tunamzika jamani, aligongwa na gari hakuonekana, mpaka wanakuja kumuona baadaye ameshakufa.
And it was buried. It was seen later in the morning, dead.
Vifo vya aibu kwa sababu ya kukosa kibali.
Miserable death for lacking favor.
Nimesahau tu kukwambia ya kwamba ningekuwa na muda ningeendelea zaidi.
I forgot to tell you that if I time would proceed, I would have told you.
Ningekwambia hivi, utajua una kibali ukiwa unapita mahali pagumu, sio kwa sababu una maisha mazuri.
You should know your favor when you pass through difficulties.
Ukitaka kujipima kibali chako, jipime wakati wa kupita mahali pagumu.
If you want to assess your favor, assess yourself when you're passing through the hardship.
Yusufu alipata kibali akiwa gerezani.
Joseph had a favor in prison.
Mungu akampa kibali. Nitafundisha nafikiri kesho kwenye darasa la usiku, ili nisikuingizie vitu vingi pasipo na umuhimu.
I'll teach tomorrow, I think. I should not overfeed you.
Hivi nimeisema vizuri au vipi? Mwisho, lakini si kwa umuhimu. Kai, mtaniua hapa nakwambia. Mtu wa namna hii akija kulala na wewe
When a person like this comes to sleep with you, he has killed you.
amekuua.
Kuna wanaume ambao wamepewa kazi, kazi yao ni kutafuta wanawake tu, na kuna wanawake ambao wamepewa kazi, kazi yao ni kuiba vibali kwa njia ya sexual. Unaona, asante sana.
Some men are created.
Can you watch in YouTube? Unaona hii ni mikuyu ya makaburini. Unaona hiyo?
They are the trees in the cemetery.
Angalia sasa kile nilichokuwa nasema
Now see what I told you before.
kuhusu uchawi.
The witchcraft, the names of people and the red clothes.
Hayo meupe ni majina ya watu. Sema sasa, unasemaje? Ukiwekwa hapo utakao ufike mahali.
If you are placed there, will you really make it?
Najua unaomba.
I know you are praying.
Kinachookoa sio maombi, ni ufunuo wa maombi.
What saves is not prayers, but revelation.
Ikiwa unaomba nje ya point mpaka ndio hii naambiwa niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
If you are praying
Ni mpaka uombe, mpaka unaona kama huyu wamegonga nondo wakaunganisha na kufuli juu yake.
like this one, they have used a bolt connect with a padlock.
Huyu mtu aliyefungwa kifungo cha namna hii na ndani yake kuna ile nyekundu na kuna jina, utaenda wapi wewe?
It's the one tie like this. Inside there is a red cloth, there is a name. How can you prosper?
Unakaa hapa tunakwambia njoo kanisani tuombe rehema, unaangalia unasema hata huko kwetu kuna maombi.
We tell you, come here, let us pray, ask for mercy. You say, even in our place, there are prayers.
Issue sio kuomba, kinachookoa watu sio maombi, kinachookoa watu ni ufunuo ndani ya maombi.
What is saving people is not prayers, are revelations behind the prayer.
Wewe angalia hiyo kazi hapo.
Now see that job there.
Afadhali huyu alienda akafungua, na Mungu amsaidie kama alitumwa na Bwana. Nilikuwa naangalia mwalimu wa Kasege alikuwa pale Mwanza anafanya mkutano
I was looking, Teacher Mwakasege was there in Mwanza, having a crusade.
siku ya mwisho, siku ya wanafanya siku tano, ile siku ya nne wakati wanaomba mkuyu ukapasuka kuanzia juu mpaka chini kama radi imepiga, ukagawanyika kushoto na kulia.
The fourth day, during prayers, the fig tree split from top to the bottom, divided two.
Kibinadamu nafikiri ni kitu cha kawaida
In human way, you can think this is ordinary,
Lakini ile ilikuwa ni madhabahu.
but that was an altar.
Sasa mimi nataka ujue wako watu wamepoteza vibali kwa sababu ya kujiassociate na maagenti,
And I want you to know, some people have lost their favor because they're associating themselves with agents from hell.
mawakala wa kuzimu.
The agents from hell.
Amnoni akampenda ndugu yake Tamari.
Amnon loved the sister.
Nafikiri ni Absalom, si ndio? Ni Amnoni Absalom? Amnoni. Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Sasa ukisoma kawaida unafikiri ni upendo wa kawaida, lakini huyu Amnoni alikuwa na roho nyingine ndani yake.
If you read, this Amnon had a different spirit inside of him.
Akamwambia, mimi naomba uje tu, uje tu, uje tu, uje tu.
He said, please come, please come, please come see me.
Yule dada akaja anafikiri anapika pika, akamkamata akambaka.
That sister, when it came, he raped.
Baada ya hapo maandiko anasema Amnoni akamchukia Tamari machukio makuu.
After that, the Bible says,
Ukiona umelala na mtu alafu ghafla anakuchukia, jua kuna kitu amekunyang'anya.
if you sleep with somebody and suddenly he hates you, the passion, no, he has taken something out of you.
Either consciously or unconsciously.
Au kwa kujua, au kwa kutokufahamu.
Ukiona umelala na mtu alafu huyo uliyelala naye ukasikia kumchukia ni kama kuna kitu kimeondoka ndani yako, you just know you have lost something.
If you sleep with a person, the person you slept with, you feel like hating him and something like has been removed from you, ujue kwamba kitu fulani umekipoteza.
Wala sina sababu ya kukupepesea maneno. Biblia inasema Amnoni, kisha Amnoni akamchukia machukio makuu,
The Bible says Amnon hated her.
kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza.
His hatred was greater than the former love.
Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako.
And Amnon said, stand on your feet.
Simama kwa miguu yako. Unataka kusikia neno zaidi?
Don't hear, I want to hear more words.
Tukutane kuanzia kesho.
Let's meet from tomorrow.